Karibu sana msikilizaji katika simulizi yetu mpya iitwayo Jasusi Komando. Simulizi yetu inaanzia ndani ya Babela, Somalia, waweza kuita Somaliland. Tunamwona mtu mmoja ambaye alivuta pumzi zake kwa kasi kisha alizishusha taratibu kwa akiwa amefumba macho yake na kichwa chake akiwa amekinamisha mbele kiasi. Kidevu chake kiliegama kifuani mwake. Zoezi lile alikuwa ameshalirudia zaidi ya mara nne. Mara ya tano lilianza kuvuna matunda aliyotarajia. Alilegeza mwili wake kisha akawa amefumba macho na kubana pumzi. Masikio yake yalibaki kusikia namna mapigo ya moyo yalivyokuwa yanapishana kila baada ya sekunde moja. Mikono yake iliyokuwa imefungwa nyuma ya kiti alichokuwa amekalia haikumpa hali ya maumivu tena. Makovu yaliyokuwa yamejiweka makazi kwenye mwili wake hayakuwa kitisho tena kwake. Hata joto kali lilokuwa limeletwa na taa zilizokuwa zimefungwa sentimita chache kutoka kichwani kwake na kuwaka muda wote na kumletea joto utosini kwake, hakusikia tena adha ile. Mawazo yake yalisafiri hatua nyingi kutoka alipo. Mwili wake haukufanya kazi yoyote zaidi ya kuacha akili ipokee hatua nyingine ya mwanadamu. Hatua ambayo binadamu wengi hawaifikii na hawajui kama wana uwezo wa kufikia hatua hiyo. Bwana huyu alikuwa anafanya tahujudi, tahujudi ya tiba. Aliona ni wakati mwafaka kufanya tahujudi ya tiba. Baada ya kupitia misukosuko kwa siku kadhaa ambazo hakujua idadi yake, hakuwa anajua usahihi wa siku alizopitia mateso na shuruba kubwa kweli kweli. Shuruba ya kupigwa na kugombaniwa na makundi ya wapiganaji ndani ya nchi ya Somalia yenye vinchi vingi ndani ya ardhi moja. Alifanya tahujudi kwa kuwa alikuwa anahisi kifuani kwake kulikuwa kumejaa rundo la vumbi. Damu nayo haikumtembea vyema mwilini mwake na akili yake ilikuwa ni nzito isiyoweza kufikiria vyema. Tahajudi ilikuwa ni tiba tosha katikati ya wanadamu wenye roho mbaya, wanadamu ambao hawajali machozi ya wenzao. Licha kumtesa sana, lakini hakuna aliyekuwa ameshauri apelekwe kwenye matibabu ili kumweka sawa kiafya. Hivyo aliona ni vyema kufanya tahajudi ya tiba kisha atajua cha kufanya baada ya matokeo ya zoezi lake. Akiwa bado amefumba macho yake, akili yake ilishirikiana na mlango mmoja wa fahamu, kisha aligundua kulikuwa kuna mtu karibu na chumba alichokuwa amefungiwa. Haraka aliamua kulisitisha zoezi lake. Alishusha pumzi nyingi kisha kama amefumbua macho yake na kufanya moyo wake udunde kwa shangwe ya kupunguziwa uzito wa tahajudi. Aliendelea kutulia na kumngojea mtu aliyekuwa amemsikia akitembea nje ya chumba alichokuwemo. Ngojeo lake lilimkutanisha na mtu aliyekuwa amemtegemea kuingia katika chumba kile kwa wakati kama huo. Mtu yule alikuwa amebeba sinia la chakula. Kiunoni mwake alikuwa na bastola asiyopenda kuiacha mara zote aingiapo chumbani mle. Mtu yule alimtizama kwa tuo kana kwamba ilikuwa ni siku ya kwanza kukutana. Leo umeletewa nyama ya kuku. Hii si ishara nzuri kwako, alizungumza mtu yule huku akiwa anaweka chini sinia lilokuwa limesheheni nyama ya kuku na ugali mkubwa. Tunajua wewe ni Mtanzania na hauitwi Rebu bali unaitwa Obimbo Mtei, alisema tena mtu yule huku akiwa anashika kiunoni mwake kwa mikono yake yote miwili. Obimbo Mtei alikuwa amefungwa kitini, alimtizama bwana yule. Maneno yake yalimuingia vyema, lakini hakushtuka hata kidogo. Alijua ni lazima watu wale wangeweza kulijua utambulisho wake sahihi licha ya kuukana mara kadhaa mbele yao. Sasa kwa nini unaniambia haya? Obi alimuuliza mtu yule. Kwa sababu nchi yako imekana kukujua, hivyo kuendelea kukaa na wewe hapa ni kujiletea hasara tu na hasara isiyotakiwa. Lakini tangu mwanzo niliwaambia mimi sio Mtanzania. Natokea Lilongwe, Malawi, na siko hapa kwa ujasusi, bali nafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali. Obi alimwambia mtu yule huku macho yake akiwa anatizama chakula kilichokuwa kipo kando ya miguu yake. Njaa ilimuuma, lakini alijizuia kuomba kufunguliwa ili ale chakula kile. Hisia zilimtuma vibaya juu ya chakula kile, hakujua ni kwa nini, lakini alisita kabisa kukifurahia. Akili yake ilikuwa inafanya kazi kubwa sana kuamua la kufanya juu ya chakula kile. Alikitazama kwa tuo, aligundua kwamba kilikuwa kimepikwa Kiswahili, kimepikwa na mpishi anayejua aina ya vyakula vya Tanzania. Alijua kuna kitu hakiko sawa juu ya matayarisho ya chakula kile, na alijua wanamtega ili kujua utaifa wake ambao amekuwa akiukana tangu aingie mikononi mwa watu wale. Mimi bado ni lulu kwa hawa jamaa, hawezi kuniua. Wanataka uhakika wa utaifa wangu, Obi alijiwazia. Vipi rafiki, huhitaji kufunguliwa ili ule? Aliuliza bwana yule aliyekumleta chakula ambaye wakati wote alikuwa akimtizama Obi bila kusema chochote kitu. Umekuwa ukifanya hivyo kila siku. Fanya sasa ili nihudumie tumbo langu.
Baada ya kujibiwa, bwana yule akamfungua kamba za mikono kisha aliondoka ndani ya chumba kile. Obimbo Mtei alikinamia chakula kile na alipotaka kumega alisita. Aliegemeza mwili wake kisha akametulia. Alihisi kuna mtu aliyekuwa anamtizama. Haraka aligeuka na kukutanisha macho na mtu aliyekileta chakula. Mtu yule alikuwa amesimama mlangoni na ameelekeza macho yake kwa Obi. Huu ni mtego, Obi alijiwazia, kisha akawa ameanza kuumega ugali na aliumega tofauti na matarajio ya mtu aliyekuwa akimtizama. Obi aligundua mtego wake upo kwenye umegaji wa ugali. Kawaida ya Waswahili wengi hawamegi ugali kuanzia juu. Humega ugali kuanzia chini kabisa kiupande, lakini mataifa mengi ya Afrika watu humega ugali vile watakavyo. Obi alitegua mtego ule kiurahisi sana na nyuma yake alikuwa amesikia mlango ukifungwa. Obi alikula haraka haraka. Kuna kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya kabla ya muda wa kufungwa haujawadia, muda ambao ni dakika 7 tu baada ya kupewa chakula. Kwa makadirio yake alikuwa ametumia dakika 3 kumaliza kula. Alisimama haraka na akawa amechukua kijiko kilichokuwa kipo chini ya kiti alichokuwa amefungiwa. Alinyata na kwa kutumia ncha ya vidole vyake alifika mlangoni na kukitazama kitasa cha mlango, kitasa ambacho vishikio vyake yani bolti vilikuwa vimezingwa na kutu kiasi. Obi alichukulia lile ni kosa la watu waliokuwa wamemteka, pengine walijua na kupuuzia au hawakujua kabisa. Obi alitumia kijiko kulegeza vishikizo vile na ndani ya dakika 3 alikuwa ameshalegeza nati 3 na kubaki moja ambayo alikuwa ameshailegeza tangu alipogundua udhaifu wa mlango ule. Upande mwingine wa simulizi, mleta chakula alirejea akiwa ameongozana na mtu mwingine ambaye alikuwa na bunduki ya kivita aina ya AK-47. Watu hawa ilikuwa ni kawaida yao kushirikiana kumfunga kwenye kiti na kumwacha pale kila siku. Lakini kitu kimoja hawakujua ni mipango ya Obi juu yao. Obi hakutaka kulala tena ndani ya kambi ile ya wanamgambo wa Hizbul Islam. Walipomaliza kumfunga na kutoka, Obi alirudia zoezi lake la tahajjudi, lakini wakati huu hakufanya tahajjudi ya afya, alifanya tahajjudi ya hisia na nguvu za ziada. Alifumba macho na kutulia tuli. Tahajjudi ilimletea matokeo aliyokuwa ametarajia. Alisikia maji yakimwagika sehemu na aligundua ni mkondo wa maji umepita chini ya nyumba ile aliyokuwa amehifadhiwa. Alifumbua macho yake na kushusha pumzi nyingi. Aligundua eneo alilokuwa amefungwa. Kulingana na ramani ya nchi ya Somalia, ni mji mmoja tu ulio na miundombinu ya mikondo ya kumwaga maji machafu baharini, na mji huo ni Berbera, kaskazini mwa Mogadishu na kusini mwa Ghuba ya Aden. Obi aliguna kisha akajiangusha chini na kiti chake na kutulia. Hakutegemea kuwaona walinzi wakiingia ndani ya chumba kile kwa sababu alishafanya mazoezi ya sauti ya vishindo na kugundua ni sauti kiasi gani inaweza kuwakurupua na kuja ndani ya chumba kile. Zoezi hilo lilifanyika kwa kupiga komeo la mlango na kijiko kila alipokuwa analetewa chakula. Hivyo alipokuwa amejiangusha chini alikadiria kishindo ambacho kisingeweza kuwagutua walinzi waliokuwa kando ya mlango. Obi alipodondoka chini alifanya jitihada za kukifikia kijiko kwa kujiburuza na kiti chake, kisha akaanza kuzikata kamba kwa kutumia kijiko. Ilimchukua dakika 30 kufanikiwa kuzikata kamba. Hatimaye mikono yake ikawa huru na alijifungua kamba za miguuni mwake na kusimama wima. Alifuata taa iliyokuwa inawaka, alinyofoa na kufanya giza libebe nafasi ndani ya chumba kile. Hakuwa na viatu mguuni mwake, hiyo ilikuwa ni faida kwake kwa kuwa aliweza kutembea ndani ya chumba bila hatua zake kusikiwa na mtu aliyekuwa karibu na chumba. Hekaheka alizozoea kuzisikia taratibu zilianza kupungua, na hiyo ilikuwa ni ishara nzuri kwake, maana alijua hiyo ni usiku na watu wengi kwenye nyumba ile hupumzika na kuacha walinzi watatu wakilinda chumba alichokuwemo, na walinzi wale hulala fofofo katikati ya usiku mkubwa, na alijua ni sauti kiasi gani ingesikiwa na walinzi wale katikati ya usingizi wao. Hivyo alijua atumie sauti gani ili asiwaamshe wakati wa kutoroka. Hatimaye muda ambao ulitarajia ulifika tayari, na alikuwa amefanikiwa kuhamisha mfumo wa kitasa na mlango ulikubali kufunguka. Aliuvuta taratibu bila kelele. Kisha alinyata na kutoka zake nje ya chumba na kujikuta kwenye korido pana, na kando ya mlango kulikuwa na walinzi watatu wakiwa wamelala kwenye viti na silaha zao. Aliwatizama kwa haraka haraka na akamwona mmoja ambaye alikuwa amening'iniza lundo la funguo kwenye suruali njiwa aliyokuwa amevaa. Obi alinyata na kumfikia, kisha alianza kumpuliza shingoni na upepo wa mahaba.
Hii ilikuwa ni mbinu ya kiweledi waliofundishwa makomando wawapo mazoezini, na uaminika upepo shingoni humzidishia mtu kilele cha usingizi na kumfanya mzito sana kuamka. Obi akachukua funguo na kuanza sasa kutoka kwenye ile korido, na alikuwa anafuata upande ambao aliamini hakukosekani jiko. Alihitaji kutoroka kwa kutumia upande wa jiko ambako aliamini kuna chemba ya kumpitisha kwenye mkondo wa maji machafu. Nyumba nyingi za Babera zimejengwa kwa mfumo huo, na ni kwa sababu ni mji uliokaliwa na Waingereza na kugeuza kuwa eneo la kijeshi. Obi alikuwa anataka atoroke bila tafrani, maana hakuwa na nguvu za kutosha na mwili wake ulikuwa ni dhaifu. Kashikashi yote asingeweza kukabiliana nayo. Alitembea kwenye korido ile ndefu hadi alipokuwa ameona chumba kimoja kikiwa kipo wazi upande wa kushoto mwa korido ile. Obi alitazama nyuma yake kisha akawa ametizama mbele na hakuona dalili ya kuwapo kwa walinzi wengine waliokuwa macho. Hakujua ni kwa nini kulikuwa kuna ulinzi dhaifu kwenye ile nyumba iliyokuwa imejengwa kama madarasa ya shule. Obi hakutaka kupoteza muda kwa kuwaza ulinzi ambao ulimfanikisha yeye kufika hapo alipokuwa. Aliingia ndani ya chumba kile kwa kunyata na alikutana na mwanga wa taa ukimulika kwenye kile chumba. Macho yake yalisafiri kwa kasi na kujaribu kuangaza kila upande wa chumba kile. Hakuona mtu na bahati ilibaki kwa upande wake kwa sababu kile chumba kilitumika kama jiko. Obi alijitosa ndani yake kisha akaweka sikio lake sakafuni na kusikiliza. Kwa mbali alikuwa amesikia mjongeo wa maji na hiyo ilikuwa ni ishara nzuri sana kwake. Alisimama na kusogelea dirisha dogo lililokuwa liko kwenye kile chumba, dirisha ambalo lilikuwa limejengwa maalum kwa kupitisha moshi. Macho yake aliona upande wa pili wa nyumba iliyokuwa imefungiwa wakati wote aliyokuwa yuko pale. Kulikuwa kuna nyumba nyingine zilizokuwa zimejengwa mfumo wa kota za watumishi wa serikali, na kutoka kwenye zile nyumba hadi kwenye nyumba aliyokuwemo kulikuwa kuna utenganisho wa uwanja mpana. Aliona walinzi waliokuwa wamevalia suruali njiwa na vilemba vichwani mwao. Walinzi wale walikuwa wanarandaranda huku na huko kuhakikisha usalama wakati wote. Obi alijipongeza kwa maamuzi yake ya kuto kutumia nguvu kubwa kujitoa mateka. Angelitumia nguvu asingefika popote. Alitoka pale dirishani na kuanza kuangaza kila upande wa kile chumba, na kona moja aliona pipa la maji likiwa limeegeshwa juu ya kitu. Alisogea na kuinama kuangalia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatumika kulibeba lile pipa kubwa. Alikutana na mfuniko wa chuma na alielewa mfuniko ule ulikuwa umefunika nini. Haraka alianza kulisogeza pipa lile ambalo maji alikujaa sana. Dakika mbili zilitosha kulisogeza pembeni na kubaki anatazamana na mfuniko wa chemba ya maji machafu, na sasa alikuwa ameweza kusikia sauti ya maji yakiwa yanatiririka. Alitoa funguo alizokuwa ameshika na kuanza kufungua kufuli lililokuwa limefungwa pale. Funguo ya kwanza haikufungua, lakini funguo ya pili ilifungua. Naye hakufanya jizi, alifungua chemba ili na kutizama kwa chini. Pua zake zilipokea harufu kali ya uvundo wa maji yale yaliyobeba uchafu wote wa mji wa Babela. Hakujali, alijitosa ndani yake na kukutana na ngazi nyembamba za chuma. Alihitaji kufanya jambo kabla hajashuka chini hadi kwenye ule mkondo wa maji machafu. Alisimama kwenye ngazi kisha akawa ameshika mfuniko wa chemba na kufunika ndani ya chemba, na alitumia kufuli alilokuwa amekutana nalo na kufunga kwa ndani. Kisha funguo alizitupa ndani ya maji. Baada ya zile taratibu alikuwa ameanza kushuka kwa umakini mkubwa sana, kutaka hata kuamini uimara wa ngazi. Tofauti matarajio yake, ngazi haikumfikisha kwenye kina cha maji machafu, bali ngazi zilishuka uelekeo mwingine kwa kuingia kwenye chemba nyingine ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa kutumia bomba kubwa, japo haikumwezesha kusimama na ilimbidi kutambaa. Bado kaendelea kumshukuru Mungu kwa kumuongoza katika njia zilizo salama zaidi. Alitambaa umbali wa mita 100. Pua zake zilinasa harufu kali ya uozo wa kiumbe, lakini hakuwa uozo tu, bali kulikuwa kuna uozo uliochanganyikana na harufu ya mkojo wa kiumbe hai. Giza likamfanya atulie ili kujua usalama wa njia aliyokuwa anakwenda kupita. Dhahiri mbele yake kulikuwa kuna mzoga, na mzoga huo ulikuwa umedondokewa na mkojo wa kiumbe hai. Kiumbe gani tena? Hakukijua. Obimbo Mtei aliendelea kutulia tu alipokuwa. Alilala kifudifudi na kunyosha mikono yake mbele. Kidevu chake alikilaza chini na macho yake alikuwa ameelekeza mbele mita kadhaa. Alihitaji kuendelea kulizoea giza ili walau aweze kuona kilichokuwa mbele yake. Akiwa ametulia huku akiwa na hema taratibu juu ya mgongo wake, alikuwa anahisi kuna kiumbe ambaye alikuwa anatembea na kudondosha udongo. Hapo akili yake ilimwambia kwamba ni lazima kutakuwa kuna mpasuko wa lile bomba kiasi Kuweza kudondosha udongo na kuruhusu kiumbe kupita bila kuteleza. Mjongeo wa kiumbe yule ulimpa shaka Obimbo Mtei. Alihisi kiumbe yule naye alikuwa mawindoni na inawezekana ni yeye alikuwa ndio windo. Lakini ni kiumbe gani sana mwinda? Jibu halikukawia. Kiumbe aliyekuwa juu ya mgongo wake alifyatuka kwa kasi sana na kudondoka kando ya mikono yake, kisha ilifuatia sauti kali ya kilio cha uchungu na maumivu. Alikuwa ni nyoka aliyekuwa amefanikiwa kumwinda panya. Obi alimeza funda la mate kwa afueni. Aliamua kurudi nyuma kidogo ili kumpisha nyoka afurahie windo lake, huku yeye akiwa anapanga namna ya kupishana na nyoka yule bila hata kuzuliwa. Kwa kawaida nyoka mwenye viini kwenye macho hupenda kuishi kwenye mapango na kuwinda nyakati za usiku, na nyoka hawa huwa na vichwa mithili ya pembe tatu na wana meno marefu yaliyopinda kwa mbele. Nyoka hawa ni wenye sumu kali, pia ni nyoka wenye visasi na hawapendi bugdha kutoka binadamu. Wana kasi ya matendo na mwendo. Sumu yao inachukua uhai wa binadamu ndani ya dakika 20 tu. Ukikutana nao, tulia bila kutikisika, ondoa hofu na legeza mwili, kwa sababu hofu yako kwao huhisi ni hatari kubwa sana, na ili wajihami na hatari hiyo huamua kushambulia. Obi alitulia tuli akingoja nyoka yule amalize kazi yake na kujiondokea. Wakati akiwa anasubiri zoezi lile likamilike, mawazoni mwake alijichukulia kwamba yeye ndio panya. Asipofanya jitihada basi anaweza kufa akiwa ndani ya Somalia. Hakutaka kuwa panya tena anayewindwa. Alitaka kuwa mwindaji anayewinda na kuwindwa, na hakuhitaji kuwa anayewindwa peke yake. Mawazo yake yalikatishwa na sauti ya mbawa nyingi na milio ya kuogofya. Kisha alisikia mtaliko wa kiumbe mbele yake. Obi alijawa na hofu, kisha aliamua kuchukua maamuzi ya haraka ya kujilaza kiubavubavu akiwa amenyoosha mikono yake mbele na hakutaka kutikisika hata kidogo. Bado masikio yake yalikuwa yanaendelea kuumizwa na sauti kali ya milio ya popo. Popo ambao walikuwa wanamshambulia nyoka ambaye alikuwa yupo kwenye himaya yao. Kwa uzoefu wa Obi alijua wale ni popo wanaokula nyama na ni ngumu yule nyoka kupona, kwa sababu alikuwa na windo mdomoni, na kwa wingi wa popo wale hata angelijaribu kutema bado asingeliweza kutoka salama. Kuharibiwa kwa starehe ya nyoka na windo lake kuliibua wazo jipya kichwani mwa Obi. Alikumbuka namna jinsi alivyokuwa ameharibiwa ratiba yake pale Mogadishu siku kadhaa huko nyuma na kujikuta ndani ya mikono ya makundi ya wapiganaji, kisha kusafirishwa hadi Berbera bila kujua. Ujio wake ndani ya Somalia ulikuwa ni wasiri sana, lakini alishangaa namna jinsi adui walivyokuwa wamepata habari na kumkamata kama kuku akiwa hotelini. Lakini hilo la kukamatwa lisingeliweza kumpa shida sana. Alipata shida kwa kuwa aliyomkamata alikagua begi lake la nguo na kukuta kitambulisho chake cha bima ya afya. Kumbukumbu zake zikamwambia hakuwa amekiweka kitambulisho kile kwenye begi lake na kamwe hakuwahi kufanya kosa kwenye safari za siri kama hizo. Alijiuliza kilifikaje kwenye begi lake na hakukiweka. Kuna mtu alifanya vile. Ni nani sasa? Obi alipumua taratibu, hakuwa amepata jibu la swali lile tangu siku anakamatwa na kuwekwa mikononi mwa wahuni wale wa Kisomalia. Mtu aliyemuuza alimfananisha na popo wale waliokuwa wameharibu windo la nyoka. Kukurukakara za nyoka na popo zilipungua. Ni dhahiri nyoka alikubali aishe na aliwe bila kujitoa jasho katikati ya wahuni wa giza. Popo nao waliamua kuanza kugombana wao kwa wao baada ya adui kushindwa na kukubali aishe. Obi aliamua kucheza pata pote. Alitaka kuutumia utamu wa nyama ya nyoka kupita katikati ya kundi la popo wakali. Aliamini mawazo ya wanyama wale yalikuwapo kwa kitoweo chao na si harufu ngeni himayani. Pia alitaka kutumia turufu ya kila kiumbe chenye damu huaga na hofu pindi kikurushwapo. Obi alifyatuka kwa kasi kubwa na kwenda kulikumba kundi la popo lilokuwa linagombea mwili wa nyoka. Kama alivyotarajia ndivyo ilivyotokea. Popo walisambaa huku wakipiga kelele za taharuki. Obi hakujali kelele zao, alizidi kutambaa kwa kasi kubwa ili atoke kwenye himaya ya popo wale kabla hawajajipanga na kumshambulia. Mwili wake ulitoa uchafu wa kinyesi cha popo. Pia alikwaruzana na mabaki ya kiumbe ambaye hakumfahamu. Jibu la harufu kali ya uozo aliipata hapo. Dakika chache baadaye, Obi alikuwa mbali na eneo lile lililokuwa limemtia jamba jamba. Japo alihisi michubuko kifuani na kwenye viwiko vya mikono yake, lakini hakujali kwa kuwa alifunzwa ukakamavu na katika hali yoyote atakayokutana nayo awapo kazini.
Chemba ile iliyotengenezwa kwa bomba maalumu ilimfikisha kwenye makutano ya midomo mingi ya chemba zilizokuwa zinamwaga maji kwenye mkondo aliyotokea. Kulikuwa kuna ngazi zilizokuwa zinaelekea juu kwenye makutano yale, lakini ili azifikie ni lazima asimame wima. Hivyo ni lazima aloweshwe na maji taka yaliyokuwa yanamwagika kutoka kila upande. Obi hakuwa na chaguzi. Alijitoa kwenye bomba na kusimama wima, kisha alibana pumzi ili asivute maji yale, na alizishika ngazi na kuanza kukwea kuelekea juu. Ngazi ilimfikisha juu na kukutana na mfuniko wa chemba. Alifanya jitihada kidogo na hatimaye alifanikiwa kuusukuma na ukafunguka. Obi alitoa kichwa na kuchungulia pande zote. Hakuona mtu wala kiumbe yote ambaye alikuwa anakatisha pale. Chemba ile ilikuwa kando ya barabara. Obi alisimama akiwa ameloa maji machafu. Mwili wake ulikuwa unatoa harufu kali ya uvundo, na nguo fupi pekee iliyokuwa mwilini mwake nayo ilianza kumwasha sehemu zake za uzazi. Obi alihitaji kubadilisha mavazi ili aweze kuingia mtaani akiwa ni mtu miongoni mwa watu. Hakutaka kuendelea kuzurura akiwa na chupi pekee. Obi alianza kutembea katikati ya mji wa Babela akiwa na chupi tu, huku mwili wake ukitoa harufu kali kweli kweli. Obi alitembea hadi alipokuwa amefikia barabara, kisha akawa amesimama katikati ya barabara na kutizama juu. Alitaka kujua ilikuwa ni saa ngapi usiku na pale yupo upande gani wa mji wa Babela. Alitaka kuyajua hayo ili ajue anawezaje kufikia safari ya haraka na aweze kuelekea Mogadishu. Huku akiwa na wazo la kutaka kujua ni vipi watu waliokuwa wamemteka walipata taarifa, na aliamini kuwapata kungemrahisishia kuyajua yale aliyokuwa ametumwa kuyajua. Obi hakujali taarifa za taifa lake kumkana, alijua ni miko ya kazi hasa za ujasusi wa nje ya nchi. Hivyo ni sahihi nchi yake kumkana ili kuepuka mizozo ya kidiplomasia. Alisimama na kutizama juu angani, aliona nyota nyingi zilizokuwa zikilipamba anga la Babela. Alikuwa anatafuta nyota moja ili ajue uelekeo gani ambako anatakiwa kufuata. Alifuata nyota ambayo ilikuwa ipo katikati ya mzingo wa nyota nyingi. Wakati akiwa jijini Mogadishu, nyota ile iliitwa Ndimila, ni nyota ya mvua, na endapo angeiona tena angejua ni wakati gani amekaa akiwa mateka. Kwa nini? Kwa sababu wakati anawasili Mogadishu ilikuwa utosini mwake, ikimaanisha kwamba ilielekea kipindi cha mvua kwa baadhi ya sehemu ndani ya nchi ya Somalia. Macho yake yaliona ile nyota, lakini wakati huu haikuwa utosini kwake tena. Ilikuwa imehama zaidi ya sentimita 10 kutoka kilipo kichwa chake. Obi alishangaa, ina maana nimekaa hapa zaidi ya mwezi mmoja na siku zake? Obi alijiuliza huku akiwa anajishika kiuno kwa masikitiko. Kwake haikuwa ishara nzuri, na kama adui atakuwa ameshapiga hatua nyingi sana mbele yake. Komando hufundishwa kila kitu, hufundishwa kuhesabu muda kwa njia mbalimbali. Walifundishwa kuendana na vipindi kwa njia za kisasa ama ujima. Hapo Obi alitambua muda aliyokuwa amekaa mateka kwa njia ya ujima. Alikuwa anataka pia kujua wakati huo itakuwa ni saa ngapi, kwani kulikuwa na mbalamwezi iliyokuwa imewaka bila kujificha mawinguni. Akiwa katikati ya barabara, Obi alitazama kivuli chake. Kivuli kilikuwa kirefu kwenda mbele. Hiyo ilimaanisha ilikuwa ni saa 9 kwenda saa 10 alfajiri. Ili kujiridhisha zaidi, alitazama mbalamwezi ilipo. Aliona ilikuwa imegeukia magharibi, tayari kuzama. Haraka alianza kutoka barabarani na kuelekea kwenye makazi ya watu. Hakutaka kupambazuke naye akiwa bado na chupi huku akinuka mwili mzima. Hakujua vizuri mji ule wa Babela. Zaidi alikuwa anajua ni mji wa biashara kwa kuwa ulikuwa na bandari ya kisasa iliyokuwa inatumiwa na nchi za Djibouti pamoja na Ethiopia. Kadri alivyokwenda ndivyo alivyokuwa anazidi kukutana na vichochoro vyenye giza na makazi yaliyokuwa yametulia. Akiwa amefika njia panda moja, hakuelewa afuate uelekeo upi. Alisimama na kutafakari, lakini hakupata jibu. Akiwa katika tafakuri hiyo, mara alihisi kuna mtu alikuwa anamtizama kutokea mahali fulani. Akajaribu kuangaza mbele yake, lakini hakuona mtu. Haraka aligeuka nyuma yake na kuona mtu akiwa mlango wa nyumba aliyoiacha nyuma yake ikimtizama. Isma, Isma, mtu yule aliita kwa sauti ilikuwa ni ya kike. Obi hakuitika, ila aliona hiyo ni turufu kwake. Alipiga hatua na kuelekea kwenye nyumba ile. Mwanamke yule hakuwa mjinga, aliona yule mtu si alikuwa amemtegemea. Haraka sana alifunga mlango na kurudi ndani. Obi hakukata tamaa, akaendelea kwenda huko akiwa anapanga kutumia njia yoyote ile ili aweze kuingia ndani ya ile nyumba. Alifika mlangoni na kugonga mara kadhaa bila kupewa majibu. Aliutazama mlango kama anaweza kuubomoa au kuufanyia jitihada zote zile ili aweze kuingia ndani.
Mawazo yake yalikwama. Mlango haukuwa kawaida, ulikuwa ni mlango wa chuma uliotengenezwa maridadi sana. Kuvunja ilikuwa inahitaji vifaa maalum ama bomu la mkono. Alishika kiuno, alichoka akili na mwili, na wakati ulizidi kusogea na zilisalia saa chache kabla watu hawajaamka na kuendelea shughuli zao. Alianza kupiga hatua zake ili kujiondokea pale. Nyuma yake alisikia mlango unafunguliwa naye akasimama na kugeuka nyuma. Alitoka mwanamke mrefu akiwa ameshika sime. Alikuwa amevalia suruali ya kubana na fulana iliyokuwa imekatwa mikono. Mwanamke yule aliwasha taa ya nje na mwanga ulifanya waonane vyema kabisa na Obimbo Mtei. Mwanamke yule alimtazama Obi juu hadi chini kisha akamishia pumzi. Obi naye alimtazama mwanamke yule na kuona uzuri wa Kisomalia, pua ndefu, shingo ndefu, macho makubwa kiasi na nywele zilizokuwa zimebanwa, zimelambwa vizuri sana. Lakini Obi aliona zaidi ya hivyo. Aliona ujasiri wa mwanamke yule. Mwanamke hakuonekanika kuogopa lolote lile na alikuwa na simu yake mkononi tayari kwa lolote. Wewe ni nani? Mwanamke alihoji kwa lugha ambayo Obi hakuielewa. Licha ya kutokuelewa alichoulizwa, lakini Obi alihisi ameulizwa swali kati ya wewe ni nani au unataka nini. Obi aliamua kucheza patapotea. Naitwa Rebu. Obi alitaja jina bandia alilokuwa ameingilia Somalia. Obi alijitambulisha kwa lugha ya Kiingereza. Babera ni sehemu iliyotawaliwa na Waingereza na Waitaliano, hivyo aliamini ni rahisi mwanamke yule kuelewa alichokuwa amekizungumza. Unatoka kabila gani? Lilikuwa ni swali ambalo Obi hakulitegemea kabisa, na aliulizwa kwa lugha ya Kiingereza pia. Somalia ni nchi inayoendekeza ukabila, na ili upate msaada kirahisi ni lazima uwe unatoka kwenye kabila mojawapo ndani ya Somalia, na watakao kusaidia ni wanakabila wenzako na si kabila jingine. Mimi ni mgeni hapa Babera, Obi alijibu. Mwanamke yule alimtizama tena Obi kisha akamwambia, kama wewe sio mwenyeji hapa, hili sio eneo la wewe kuwepo. Utauawa muda sio mrefu, maana kabila la Del limezua vita hapa Babera. Wanataka kutawala, hawataki watawaliwe na kabila letu la Isaac. Lakini sina mavazi. Kama utojali, naomba unistiri kwa nguo yote ile unayohisi kwamba naweza kuvaa. Hata nguo yangu? Ndiyo. Mwanamke alitabasamu kwa huruma kisha alimuomba Obi waongozane kuingia ndani. Usiguse chochote hapa ndani, unanuka sana, mwanamke alimwambia Obi baada ya kuingia ndani. Obi alisimama katikati ya sebule na kujishika kiuno. Sebule ilikuwa imependezeshwa na thamani za kiasili. Kulikuwa na viti vilivyotengenezwa kwa ngozi ya wanyama. Ukutani kulikuwa kumebandikwa picha kadhaa, na moja ya picha ilimuonesha mwanamke aliyekuwa amempokea pamoja na kijana mwingine mwenye wajihi wa Obi. Waliendana kimo na upana wa mwili, lakini macho yake yalitangaza shari wakati wote na hakuonekanika kuwa mtu wa mzaha. Njoo kuoge, mwanamke yule alimuita Obi. Obi alipiga hatua mbili na kuingia ndani ya bafu aliyokuwa ameelekezwa. Bafuni alikuta sabuni ya maji na taulo safi jeupe. Obi alikuwa amewaza ukubwa wa familia ile, aliona kwamba si familia yenye maisha duni sana, ni familia ya maisha ya kawaida, lakini alishindwa kuelewa kama mwanamke yule na kijana aliyemuona kwenye picha walikuwa wanahusiana vipi. Hakutaka hilo limkae kichwani, alikuwa anataka kujiswafi na kuondoka ndani ya ile nyumba haraka iwezekanavyo. Dakika 15 zilitosha kujiweka safi. Obimbo Mtei alitoka bafuni akiwa amejifunga taulo na kwenda sebuleni. Alikuta mwenyeji wake akiwa amekaa na simu yake. Ni dhahiri hakumwamini mgeni wake. Obi alishangaa kwa sababu alijua amani itakuwa imeshatamalaki ndani ya nyumba ile, lakini alishikiwa sime. Ilikuwa ni hali ya hatari imetangazwa upya. Nadhani ungeuliza zilipo nguo uvae kuliko kunishangaa hapa, alisema yule mwanamke huku akiwa ananyanyuka na kwenda kumpa nguo. Obi alizipokea na kuzitazama. Ilikuwa ni suruali ya jinsi na fulana nyeusi. Obi alizivaa. Zilimtosha kama zilikuwa zake vile. Kama umetoshwa nguo, hata hivi viatu vitakutosha, alisema yule mwanamke na kumpa Obi viatu aina ya raba, nazo zilikuwa nyeusi. Obi alizitoa na kuzivaa. Zilimtosha japo vidole vyake vilikuwa virefu kiasi. Asante, Obi alishukuru. Mwenyezo mali ni kakaangu, lakini omba usikutane naye huko mtaani. Kakaangu ni kama dubu. Yule mwanamke alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Si unamjua dubu? Aliuliza. Obi akatikisa kichwa kubali. Basi tabia za dubu ndo anazo kakaangu. Haogopi, hajali hatari yoyote ile. Yaani ni kama dubu anavyokuwa anatembea kwa miguu na mikono, na akichoka anatembea kwa miguu pekee. Haogopi chui wala puma. Haogopi tiger wala simba, popote vita. Mwanamke alinyamaza na kusimama. Anaitwa nani kaka yako? Obi aliuliza. Anaitwa Isma. Ni kiongozi wa kundi la makabila ya Isaac.
Wanapambana na kundi la makabila ya Del yanayotaka kutawala mji wa Berbera. Deli ina makabila mangapi? Deli ni kabila kubwa lenye makabila mengine zaidi ya 10. Yaani jamii yenye maelewano. Lakini Isaac ina makabila mengine zaidi ya 20. Sasa hao wanataka kutawala kivipi? Obi alifikiria kidogo na kuuliza, unaitwa nani? Niite Bambi. Asante sana Bambi. Nitatamani kuona tena. Obi aliaga. Omba uzima Rebo. Bambi alijibu. Obi kaondoka ndani ya nyumba ile, nje akakutana na machweo, japo giza lilikuwa bado la kulashia. Lakini kitu kimoja Obi hakujua ni kuwa kakake Bambi huweka walinzi wa kulinda nyumbani kwao bila dadake kujua. Hivyo wakati anaingia na wakati akiwa anatoka, tayari taarifa zilishamfikia Isma kaka wa Bambi. Obi kama alikuwa amehisi ameachana na Bambi alijidanganya sana. Na kama alihisi yupo salama pia alijidanganya. Historia mpya alianza kuijenga pale Babela, historia yenye mengi ya kutisha na kusisimua. Obi hakujua yajayo. Laiti kama angelijua, angetetemeka kweli kweli. Lakini sio kesi. Turudi Dar es Salaam, Tanzania. Maeneo ya Ilala, kando ya ofisi za mkuu wa mkoa, kulikuwa kuna kikao cha siri. Kikao kile kilikutanisha watu 6 pekee. Kulikuwa na vijana watatu wakiwa wamevalia kijeshi na mavazi yao yalikuwa ni maalum kwa kazi za jangwa. Mbele yao kulikuwa na wazee watatu. Wazee wale walikuwa wamevalia suti nadhifu na sura zao zilikuwa zinatangaza utashi wa akili zao. Wazee wale waliongozwa na Kamishna Zenge wa Zenge ambaye alikuwa ni kiongozi wa kikosi cha siri cha operation maalum. Kushoto kwake alikuwa amekaa kiongozi wa operation na mafunzo wa usalama wa nchi ya Kenya, Bwana Obongo bin Aisha. Na kulia kwake alikuwa amekaa kamishna wa operation maalum jeshi la polisi Uganda, Bwana Fredu Obia. Upande vijana walikuwa wamevalia kijeshi walikuwa wanaongozwa na Honda Makubi kutoka kikosi cha operation maalum chini ya kamishna Zenge wa Zenge. Pia alikuwepo Komando Jose Mukasa kutoka jeshi la Uganda. Alikuwepo Komando Odele Kennedy kutoka jeshi la Kenya. Watu hawa walikuwa wamekutana kwa kuwa kulikuwa na operation maalum iliyohusisha nchi za Afrika Mashariki. Operation ile ilikuwa ni endelevu na vijana wale walikuwa ni kwa ajili ya msaada, maana operation ilikuwa inahitaji kutekelezwa na mtu mmoja tu, huku wengine wakibaki waokozi pale inapobidi. Siku hii haikuwa nzuri kwa Honda Makubi. Hakuwa amefurahia maamuzi yaliyokuwa yamefanywa na viongozi wale ambao ni wale wazee kutoka idara nyeti ndani ya majeshi ya nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Hauna haja ya kugafirika Bwana Honda. Ilibidi iwe hivyo ilivyokuwa. Abongo Bini Aisha alimwambia Honda ambaye alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu. Lakini kwa nini operation iliahirishwa? Hata mimi bado nina mashaka sana na swala hilo. Kamishna Zenge wa Zenge alimuuliza Abongo Bini Aisha. Nimewaambia nilipokea taarifa kutoka watu wa kule. Obi alihamishwa pale tulipokuwa tumelenga dakika 10 kabla vijana hawajafika kwenye ile nyumba. Obongo alijibu. Lakini ilipaswa vijana waingie hadi ndani na kuhakikisha kwamba Obi hayuko pale ndani, kuliko kuahirisha tu mission kirahisi namna ile. Fred Obia naye alimaka. Ndugu zangu, hatuna haja ya kulumbana. Tuko hapa kuwakilisha mataifa yetu katika misheni. Kumbukeni tangu Obimbo atiwe nguvuni, wamekuwa wakimhamisha kila baada ya siku mbili. Lengo lao ni kuwapoteza tu wale wanaojaribu kuwafuatilia. Obongo alinyamaza kidogo na kisha akaendelea. Picha seleti zimekuwa zikituonyesha namna jinsi kundi hili lilivyokuwa linamhamisha huyu bwana kila mara. Hivyo sikuona sababu ya kuuza roho za vijana wangu wakati mzigo tunaotaka umeshaondolewa. Lakini swali la kujiuliza, wao walijuaje sisi tutaenda pale? Kwa sababu sehemu zingine alikaa siku mbili, lakini siku hiyo alikaa kwa masaa machache kabla ya kuhamishwa. Ukimya ukatawala ndani ya chumba kile lilikuwa ni swali la msingi sana kwenye kikao kile, na kila mmoja aliona uzito wake. Mbali na yote hayo, lakini bado nashawishika kusema Obi alikuwa ndani ya ile nyumba pale Somalia. Lakini swali langu ni kwa nini kamanda alitutaka kuahirisha kuingia tukiwa tuko hatua chache kutoka ilipo ile nyumba? Honda alikuwa amehoji, jicho lake likatupwa kwa bwana Obongo. Dhahiri hisia zao hazikuwa sawa na kila mmoja alikuwa anamwaza mwenzake kwa tofauti. Honda, Kamishna Zenge wa Zenge alimuita Honda kwa ukali. Honda alipomtizama aliona ishara nyingi juu ya uso wa kiongozi wake yule. Nadhani tujadili namna ya kuweza kupata tena fununu za wapi alipo Obi, kisha vijana wawahi kumuokoa.
Wale wanamgambo hawatani, wanaweza kumchinja kweli. Fredu Obia alitoa wazo. Honda alisimama kisha alivua mkanda na kofia. Wakuu, endeleeni na operation yenu, mimi najitoa rasmi na tafuteni mtu mwingine wa kukaa nafasi yangu. Siwezi kufanya kazi na kamati ambayo sijaridhika nayo. Honda alisema huku akiwa na vitupa alivyokuwa amevua juu ya meza. Hili unalofanya ni kosa na litakugharimu. Wewe ni mwanajeshi na umefunzwa kutii bila kuhoji wala kudharau wakuu wako. Bado nafasi unayo, unaweza kubaki na sisi. Obongo alimtahadharisha. Bahati mbaya sana ni kwamba hata tukikamatwa hapa na vyombo vya usalama, mamlaka zilizotutuma zitatukana. Tuko hapa kisiri na hakuna atakayeniwajibisha kwa kazi ya siri. Njia pekee labda ni uwe. Honda alimjibu Abongo na kuanza kuondoka ndani ya chumba kile. Acheni aende, namjua mimi na nitaweka mtu mwingine. Nisamee kwa utovu wa nidhamu wa kijana wangu. Kamishina Zenge wa Zenge aliomba radhi. Miongoni mwa vijana uliowaamini ni huyu. Kuondoka kwake naamini ni pigo kwa idara yetu isiyokuwa na jina. Fredu Obia alisema. Ukimya ukatanda ndani ya kile chumba. Naomba tuendelee kukusanya taarifa kuhusu usalama wa kijana wetu kule Babela. Tukutane saa 1 jioni kwa taarifa zaidi. Kamishina Zenge wa Zenge aliwaambia wenzake. Na ikawa bila muafaka kamili, kila mmoja alichukua njia yake na kuondoka ndani ya kile chumba. Baada ya kutoka kwenye kikao, Abongo alienda yalipokuwa makazi yake ndani ya Havoc Hotel huko Masaki. Akiwa ndani ya chumba alichukua mkoba wake wa kiofisi na kufungua. Alitoa simu ndogo nyeusi na kuiwasha, kisha alituma ujumbe kwa mtu fulani. It is show time. Ujumbe ulisomeka hivyo kwamba ni muda wa maonyesho, kisha akawa amefunga simu ile na kuirejesha ndani ya mkoba wake. Wakati Abongo akifanya mawasiliano, Kamishna Zenge wa Zenge alikuwa anamuwaza Honda Makubi. Huyu alikuwa ni kijana wake aliyefanya naye kazi kwa muda mrefu na alimfahamu vyema. Kuna jambo aliko sawa. Honda hawezi kuzila bila sababu. Ukizingatia Obi ni rafiki yake wa karibu sana, mbali na kazi. Kamishna Zenge wa Zenge alijisemea. Lakini hawezi kuliacha hivi hivi. Namuamini sana Honda. Kuna njia ameona akiitumia hili swala litaisha. Acha apite njia anazojua yeye. Akaendelea kujiwazia wakati akiwa anapanda ngazi kuelekea kwenye ofisi zake ndani ya makao makuu ya jeshi la polisi. Hili swala walioanzisha walikuwa wako sahihi kabisa. Tatizo ni huyu kidudu mtu na fisadi aliyejipenyeza hadi chumbani kwetu. Kiasi kila tunachokuwa tunakifanya kinakuwa kinawafikia maadui haraka. Obi hakuwa kukamatwa kizembe. Ni lazima kuna mkono wa mtu kutoka ndani yetu. Kamishna Zenge wa Zenge alikuwa anajiwazia kwa akiwa anasukuma mlango na kuingia ndani ya ofisi yake. Tukirudi upande wa Honda, Makubi alikuwa ndani ya gari akielekea nyumbani kwake. Njia nzima kuna jambo ambalo lilikuwa likitesa akili yake bila mwafaka. Honda alikuwa anateswa na operation iliyokuwa imeahirishwa dakika za mwisho kabisa. Hakujua sababu nini, hata kikaoni pia sababu haikumuingia akilini hata kidogo. I say abort the mission. Honda alikumbuka sauti ya Bongo iliyoambiwa kwamba wasitishe kufanya hiyo mission kupitia earpiece, yani kisikiliza masikioni, iliyo imepachikwa masikioni mwao. Walikuwa watatu katika operation ile na wote walikuwa wanatizamana baada ya kauli hiyo. Lakini tumebakiza hatua 7 tu kuingia ndani ya nyumba, kamanda. Honda alisema kwa kana tizama lango la nyumba moja ambayo ilikuwa kando ya bahari kwenye mji wa Babela. Walikuwa wamelala chini na bunduki zao mikononi. Hiyo ni kwa usalama wenu. Obi ameshaondolewa hapo dakika 10 zilizopita. It is a trap kama mkiingia hapo. Akimaanisha kwamba ni mtego. Abongo aliwatahadharisha tena. Sisi ni makomando tume. Honda akanyamaza baada ya saa yake kuwaka mara mbili. Ilikuwa ni saa ambayo ina uwezo wa kunasa mwingiliano wa mawimbi. Alishangaa. Ina maana kwamba kuwaka kwa saa ile kulikuwa ni mtu mwingine ambaye alikuwa anasikiliza mazungumzo yao. Ni nani na yuko wapi? Kwa namna saa ile ilivyokuwa imeundwa, endapo kama mawimbi ya kunasa sauti yangeingiliwa yakiwa yametegwa wakati wote, saa ile ingeanasa wakiwa wako mita 100 kutoka sehemu husika. Kuwaka kwa saa ile hatua 7 kabla ya kufikia eneo lengwa, tena wakati ambao walikuwa katikati ya mazungumzo, ilimaanisha vifaa vilikuwa vimewashwa baada ya wawashaji kupewa taarifa za uwepo wao mahala pale. Nani aliyetoa taarifa? Na kwa nini atoe taarifa wakati wa mabishano ya kutoelewana? Honda hakujua. Aliwatazama wenzake kisha akawa amepinda shingo yake kushoto, ishara ya kwamba ya kuwataka waondoke eneo lile. Na wamekubaliana na kamanda? Alihoji Komando Jose Mukasa. Ni zaidi ya hiyo, tuondoke kamanda. Honda alimjibu bila kumfafanulia. Pipi. Honda alishikilia mawazoni bodaboda ilipokuwa imempita kwa kasi kweli kweli. Honda alishusha pumzi nyingi na kutizama kwenye kioo, lakini hakuweza kutia shaka kwenye msururu wa magari ambayo alikuwa kwenye nyuma yake. Kuna nini kwenye misheni hii? Wale watu walijuaje kwamba tunafanya mawasiliano pale hadi wawashe mitambo yao? Ilikuwa ni swali fikirishi sana na hakukuwa na wa kumjibu. Nitahakikisha na safiri hadi Somalia. Obi hawezi kuchinjwa na wanaharamu kizembe namna hiyo. Honda alikuwa amewaza peke yake huku akiwa anakata kona na kuelekea nyumbani kwake. Kitu kimoja ambacho Honda hakujua, nadhili haitendwi. Na laiti kama angelijua yajayo asingeliwaza safari ya Somalia. Lakini ni kwa sababu yajayo hayajawahi kutoa taarifa hata siku moja. Hakujua maskini. Ni kitu gani ambacho kilimkuta huyu mtaalamu kuitwa Honda, lakini pia mtaalamu wetu Obi kule Somalia, ambaye naye unaambiwa kwamba alijua kwamba ameshatoka katika kitanzi cha yule binti pale kwenda kumsaidia nguo na kila kitu, lakini unaambiwa bado ndo kwanza mziki ulikuwa unaanza. Unaambiwa kwamba alikuwa ameandika historia ambayo ilikuwa ni ya kutisha na kusisimua kweli kweli katika nchi ya Somalia ndani ya jiji la Babel. Nini ambacho kilikuwa, msikilizaji? Basi usikose kuwa nami katika sehemu ya pili ya simulizi tamu iliyotungwa na mtaalamu Bahati Mwamba, ikimsimuliwa na director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp 0677062012. Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili kujua nini kilijili katika mwendelezo wa hii simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jasusi Komando. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye. Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jasusi Komando. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeona jinsi ambavyo mtaalamu Obi alikuwa amefanikiwa kutoroka katika kambi ya wapiganaji huko nchini Somalia. Lakini katika nchi ya Tanzania jijini Dar es Salaam tukawa tumepata kuona kikao cha siri kinachofanyika kati ya viongozi wa usalama kutoka nchi tatu, Tanzania, Uganda na Kenya. Lakini mwishoni katika kikao hicho kama ameondoka Bwana Honda. Na alivyokuwa ameondoka, aliondoka baada ya kukasilishwa na mtu ambaye alikuwa ni mkuu wa usalama huko Uganda kuwazuia wasiendelee na misheni yao ya kwenda kumkomboa mtaalamu Obi huko nchini Somalia. Baadaye Honda aliamua kuondoka kwenye kikao pale na kusema kwamba anaacha kila kitu. Mkuu wake ambaye alikuwa ni Zenge wa Zenge aliamini kwamba Bwana Honda hawezi kuliacha swala hilo hivi hivi, ukizingatia Bwana Obi ni rafiki yake. Hivyo aliamini kwamba atafanya namna tu ya kwenda kumsaidia Bwana Obi, na akasema acha muache afanye kwa njia yake mwenyewe. Honda akiwa njiani kama amekumbuka tukio la kukatishwa kwenye ile mission ambayo ilikuwa imebakia hatua 7 tu kwenda kumkomboa Obi, lakini wakaambiwa wasitishe. Baadaye Honda akashusha pumzi nyingi na kutizama kwenye kioo alivyokuwa yupo kwenye gari kurudi nyumbani, lakini hakuweza kutia shaka kwenye msururu wa magari ambayo alikuwa nyuma yake. Kuna nini kwenye misheni hii? Wale watu walijuaje tunafanya mawasiliano pale hadi wawashe mitambo yao? Lilikuwa ni swali fikirishi na hakukuwa na kumjibu. Nitahakikisha nasafiri hadi Somalia. Obi hawezi kuchinjwa na wanaharamu kizembe namna hiyo. Honda aliwaza peke yake huku akiwa anakata kona kuelekea nyumbani kwake. Kitu kimoja ambacho Honda hakujua, nadhili haitendwi. Na laiti kama angelijua yajayo asingeliwaza safari ya kwenda Somalia, lakini ni kwa sababu yajayo hayajawahi kutoa taarifa. Hakujua maskini. Hivyo ndivyo ilivyokuwa msikilizaji, na hapo ndipo tulikuwa tumeishia. Sasa twende pamoja katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Jasusi Komando kujua nini kiliandikwa na nini kiliendelea. Mtunzi na mwandishi wa simulizi yetu ni Bahati Mwamba. Owen ni director kutoka Simulizi Mix ndo ambaye niko nyuma ya mic kujuza nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi hii. WhatsApp 0677062012. Android application SMX app, YouTube ni Simulizi Mix. Tunaendelea. Honda aliingiza gari ndani ya uzio wa geti la nyumba yake. Ni baada ya kufungua geti kwa kutumia kitanzambali, akatelemka na kulizima gari. Kisha alitoa ufunguo wake na kufunga milango vyema. Alikuwa mbali na familia yake kwa muda wa wiki nzima. Alikumbuka sana familia yake na hasa mwanawe wa kiume aliyekuwa amepata kuwa na miaka 7. Alitazama saa yake na kuona ilikuwa ni saa 11 jioni. Alitegemea kusikia sauti za watu pale ndani, lakini hakuonekana kwa dalili ya uwepo wa mtu. Jambo lile likamfanya Honda arudi nje kutizama mazingira. Uwanja ulikuwa mchafu na hukuonekanika kufanyiwa usafi siku za karibuni. Aliguna. Hisia zake zilimwambia kuna kitu ambacho hakikuwa sawa pale nyumbani kwake. Alichukua funguo zake na kufungua mlango, kisha kama amejitosa ndani taratibu na kwa umakini mkubwa sana. Alipokelewa na harufu ya vumbi. Nyumba haikuwa imefanywa usafi kwa siku kadhaa. Vumbi likaanza kutawala. Honda aliitizama sebule na hakuona lolote lile jipya. Akaelekea chumbani kwa mwanae, huko nako pia hakuona jipya. Akarejea chumbani kwake na mkewe.
Chumba kilikuwa kimepungua vitu fulani hivi. Nguo za mke wake. Begi moja la nguo za mkewe halikuwepo. Amekwenda safari, mbona hakuaga na wala hakuna taarifa aliyonipa? Honda alijiuliza kwa sauti na asipate wa kumjibu. Alikiangalia chumba chake kama ni mgeni na hakuwahi kukiona. Kwenye meza ya kitanda aliona karatasi, lakini aliipuuza. Akatoa simu yake mfukoni na kumpigia mkewe, simu yake haikupatikana. Akajaribu kwa mara nyingine na jibu lilibaki kuwa vile vile. Simu aliyopiga ilikuwa haipatikani. Honda alishusha pumzi nyingi kwa mkupuo, akakumbuka kitu kingine cha kufanya. Alipiga simu nyumbani kwa wazazi wa mke wake, simu ya wazee nao haikupatikana. Honda alianza kubaha. Aliona kuna kitu hakiko sawa, lakini hakuomba kiwe kibaya. Haraka alitoka nje na kuingia ndani ya gari kisha akawa amewasha na kuondoka. Safari yake ilimfikisha Feza School. Hapo alikuwa anasoma mwanae na pia alikuwa anafundisha mke wake. Hivyo taarifa za familia yake alitegemea kuzikuta pale. Aliruhusiwa na walinzi kuonana na uongozi wa shule. Alikutana na mwalimu mkuu msaidizi wa shule. Naitwa Honda Makubi, ni baba wa Jalali Makubi na pia ni mume wa mwalimu Subi. Honda alijitambulisha. Baada ya utambulisho, mwalimu mkuu msaidizi alimkaribisha kwa mazungumzo zaidi. Nimefika hapa, nilikuwa naomba kuonana na familia yangu kama bado wapo hapa shuleni. Honda alimwambia mwalimu. Mwalimu alivua miwani yake aliyokuwa ameivaa kisha akashusha pumzi kwa wakati mmoja na kufuta machozi yake, kisha alivaa tena miwani yake. Bahati mbaya wiki yote hapo mwalimu Subi hajahudhuria shuleni na hakuna taarifa yoyote kuhusu yeye. Honda alikuwa amehisi kichwa kinamuwaka moto. Haikuwa habari njema kabisa kwake. Taarifa za Jalali je? Honda alihoji kuhusu mwanae Jalali. Mwalimu alikuna kichwa kidole chake kidogo cha shahada kisha akajiweka vyema kitini na kumtizama Honda. Jalali hakuonekanika shuleni kwa siku ya pili sasa. Na alipoulizwa kuhusu mama yake hakusema lolote zaidi ya kunyamaza tu. Kiufupi hatuna taarifa kamili kuhusu watu hao. Mwalimu alimjibu Honda. Honda aliegemea kiti chake na kutizama juu, hakujua ni tafakuri gani ambayo ilikuwa ni sahihi kwake. Kile alichokuwa anawaza kuona kama ilikuwa na msaada kwake. Alimtizama mwalimu. Uongozi wa shule mlifanya jitihada gani kuhusu mwanafunzi na mwalimu wenu kutoonekana shuleni? Uongozi wa shule waga na utaratibu wa kuwasiliana na wafanyakazi wake pindi wasipoonekana kazini na hawajatoa taarifa. Tulijaribu kuwasiliana na mwalimu Subi lakini namba zake zote hazikupatikana. Mwalimu alisema na kunyamaza kidogo kisha kaendelea. Kuhusu wanafunzi ambao husoma na kurudi nyumbani, huwa tunawasiliana na wazazi wao, lakini mzazi wa Jalali aliyeandikwa kwenye fomu ni mwalimu Subi na simu zake hazikupatikana. My God. Honda alisema kwa kuwa anaegemea kwenye kiti na mikono yake akiweka kichwani. Honda hakuwaza usalama, alikuwa anawaza hatari na hakujua itakuwa ni hatari gani ipo kwenye familia yake. Kazi hizi kuwa na familia inahitaji moyo sana. Muda wote familia inaweza kutumika kukuhujumu. Honda aliyakumbuka maneno ya rafiki yake Obi. Ilikuwa ni siku chache baada ya kumaliza mkasa uliopewa jina la Mtumwa, na yalikuwa ni majuto ya Obi baada ya wabaya wake kuitumia familia yake kumfanya atakavyo. Haiwezekani bwana. Honda alikuwa amejisahau na kuropoka peke yake mbele ya mwalimu aliyekuwa akimtizama wakati wote. Kuna tatizo lolote ndugu? Mwalimu alihoji baada ya kumuona Honda yuko mbali kimawazo. Hakuna tatizo mwalimu, Honda alijibu huku akiwa anasimama. Nadhani watakuwa nyumbani kwa bibi na huko hakuna mtandao mzuri. Honda alidanganya. Kama kuna tatizo ni bora ukashirikiana na uongozi wa shule. Ni familia yako na hujui ilipo. Usalama unatoka wapi sasa? Mwalimu alihoji. Sikuwa hapa nchini, nimerejea jioni hapa na sikuwakuta. Ndio nikaona nije hapa, hivyo wanaweza kuwa kwa bibi. Sawa. Kukiwa na taarifa zaidi tafadhali wasiliana na uongozi wa shule. Haina shaka mwalimu. Honda alijibu kwa anafungua mlango na kuondoka ndani ya ofisi ya mwalimu mkuu. Honda alitokwa na jasho la hofu, dhahiri mambo hayakuwa sawa kwa familia yake. Kwa haraka alikuwa anawaza kwenda nyumbani kwa wazazi wa mke wake, lakini aliona ni mapema mno kufanya hivyo na pengine ingezuka jingine zaidi kama angeweza kuwashirikisha kwenye swala lile. Alihitaji kufuatilia kwa umakini ili ajue kinachoendelea. Honda akiwa ndani ya gari alikumbuka maneno ya mwalimu. Alikumbuka mwalimu alimwambia Jalali ana siku mbili haonekani shuleni, huku mama yake akiwa na wiki nzima. Mama yake haonekani wiki nzima, mtoto siku mbili. Kuna kitu hakipo sawa. Honda kawaza. Kama siku zote mama hayupo shule, ni nani ambaye alikuwa anamwandaa Jalali? Na alikuwa analala wapi na gari la shule lilikuwa linamchukulia wapi? Honda akaendelea kuwaza. Aliona alishindwa kufikiria vyema wakati anamhoji mwalimu kuhusu familia yake. Alikumbuka nyumbani, nyumba yake ilikuwa ni chafu na uchafu wa zaidi ya siku 5. Sasa Jalali alikuwa anaenda wapi na kwa nani? Alafu alisita kidogo, alikumbuka karatasi ambayo ilikuwa ameiona ndani kwake kando ya kitanda.
Yeye na mke wake hawakuwa na utaratibu wa kuhifadhi karatasi chumbani kwao. Vitabu na karatasi nyingine huhifadhiwa kwenye chumba maalumu kwa ajili ya kujisomea na kufanya kazi nyingine zilizokuwa zinahusisha kalamu na karatasi. Honda alihitaji kujua kilichokuwa imeandikwa nini kwenye ile karatasi. Haikuwa bahati mbaya kuwekwa pale. Honda kaendesha gari kwa kasi kubwa sana huku mara kadhaa akiwa anavunja sheria za barabarani kwa kuingilia barabara zisizomhusu na kuto kuzingatia alama za barabarani. Dakika 20 baadaye Honda alikuwa anaingiza gari kwenye uzio wa nyumba yake. Sasa ilisomeka ni saa 1:15. Honda aliingia ndani kwake na kuwasha taa. Lakini wakati alinusa harufu ya manukato mageni puani mwake. Kuna mtu alikuwa ameingia ndani ya nyumba yake. Aliingia kufanya nini? Funguo alizipata wapi? Hilo hakujua. Kengele za tahadhari zikawa zimegonga kichwani mwake. Alirudia kuyatizama mazingira ya sebuleni pale. Hata hakuna kilichokibadilika. Sebule ilikuwa vile vile kama ilivyokuwa ameacha. Alipiga hatua ndefu na kusogelea mlango wa chumba chake. Alisikiliza kidogo, kisha akasukuma kwa nguvu na kuingia ndani. Alipokelewa na harufu ya manukato yale yale aliyokuwa ameanusa kule sebuleni. Macho yake yalikimbilia ilipokuwa meza kando ya kitanda. Karatasi. Kulikuwa na karatasi mbili tofauti na mwanzo kulipokuwa na karatasi moja. Alichunguza chumba kwa umakini lakini hakuona sehemu iliyokuwa imeguswa. Chumba kilikuwa vile vile alivyokuwa amekiacha. Kilichomleta ni karatasi tu. Ni nani mtu huyo? Alifuata nini? Honda alijiuliza huku anasogea mezani. Akachukua karatasi moja kati ya zile mbili. Karatasi ilikuwa ni ile ya kwanza aliyokuwa ameikuta wakati akiwa anaingia. Alitofautisha kwa sababu karatasi aliyokuwa ameichukua ilikuwa imenyofolewa kwenye daftari, huku karatasi nyingine ikiwa ni nyeupe isiyokuwa na mistari. Alikutana na mwandiko wa mkewe. Kwako mume wangu kipenzi, samahani kwa kutukosa nyumbani kwako. Maamuzi ya kuondoka ni kwa sababu wewe ni baba bora, lakini umesahau kulinda familia yako. Kazi yako imegeuka kuwa ni hatari kwetu. Kila siku tunafuatiliwa na magari tusiyoyafahamu. Magari hayo na uhakika hayakuhusu kabisa Baba Jalali. Usomapo ujumbe huu utambua kwamba nimeamua kujilinda mwenyewe na mwanangu. Nimeondoka na sitaweza kukuambia nilipo. Baki na maisha kuletea taifa kuliko familia yako. Ni mimi Subi, Mama Jalali. Ebo? Konda alishika nyonga zake hakuamini alichokuwa amekisoma. Kama kulikuwa na hatari si ungenishirikisha Mama Jalali jamani. Honda aliwaza huku akinatikisa kichwa. Obi alikuwa sahihi, familia zina majaribu makubwa sana kwenye hizi kazi wallahi. Licha ya kuisoma barua ile, lakini bado hisia zake zilimwambia kulikuwa na la ziada. Kuna jambo halikuwa sawa kabisa. Aligeukia karatasi nyingine na kuichukua. Block 8 Sima Pabu, chumba namba 13. Mchukue mwanao. Ala. Yakoje mambo ya jamani? Honda aliwaza, mapigo ya moyo yalienda mbio, jasho likamtiririka, mwili ulikuwa unamtetemeka. Mwandiko haukuwa mke wake wala mtu aliyekuwa anamfahamu. Familia yangu haipo salama, lakini wasisubutu kuidhuru. Honda alijiapiza huku akiwa anashindwa kuelewa vitu viwili. Barua ya mkewe ilionyesha anaenda kujificha, lakini barua ya pili ilionyesha mtoto yupo Sima Pub. Alifuata nini? Mke yuko wapi na nani ambaye alikuwa amemteka mwanae? Anataka nini kwake? Hayakuwa maswali ya kujibika. Honda hakuona mtu wa kumjibu. Ikiwa ataendelea kujiuliza akiwa yuko ndani ya nyumba yake. Alihitaji kutoka na kutafuta ufumbuzi wa mambo yale. Honda alifunga nyumba yake kisha akawa amepanda ndani ya gari na kuondoka. Alikuwa anahitaji kuchukua silaha zake mahali fulani. Wabaya walikuwa wametangaza vita na alikuwa anahitaji kuicheza hadi mwisho. Katika maisha yake yote kutembea nchi nyingi, lakini hakuwahi kabisa kukutana na loji ama hoteli yenye chumba namba 13. Kwake lilikuwa ni jambo geni na ambalo hakuwahi kabisa kufikiria kama litakuja kutokea tena ndani ya nchi yake mwenyewe. Sikuwahi kuona wala kusikia kuna nyumba za kulala wageni kuna chumba namba 13. Haya ni mageni kwangu, Honda aliwaza. Honda alifika kwenye makazi yake ya asili mnamo majira ya saa 3 kasoro. Alifungua geti ya nyumba ile na kuingia, kisha alipaki gari lake na kuingia ndani. Alielekea kwenye chumba maalum ambamo ilimlazimu kufungua kwa nywila. Alifungua chumba kile na kuingia. Alikaribishwa na utulivu wa hali ya juu sana. Aliwasha taa, macho yake yaliishia kuona migongo mingi sana ya silaha mbalimbali. Kulikuwa na visu, panga, sime pamoja na bunduki za kila aina. Honda alipenda silaha ya kisu. Aliamini kisu kina ufanisi mkubwa kuliko bastola, hasa wakati ambao adui amekuzidi ujanja. Alichukua visu vidogo vinne na kuvipachika kwenye pindo la shati alilokuwa amevaa. Kisha akamchukua bastola yake na kuiweka kwenye ubavu wa kulia, mahali ambapo angeliweza kuifikia kwa urahisi zaidi. Akachukua dawa za kuongeza nguvu na kuziweka kwenye pindo la bukta alilokuwa amevaa. Kisha kama amefunga kile chumba na kutoka. Akaelekea chumba kingine ambako huhifadhi pikipiki yake aina ya baja. Alikagua kidogo kisha akawa amechukua galoni la mafuta na kuijaza. Nyakati kama hizo Honda hupendelea kutumia usafiri wa pikipiki. Alipohakikisha kila kitu kipo sawa, Honda alitoa nje pikipiki yake na kuiwasha. Alitoka hadi nje kisha akawa ameondoka kwa kasi na kuacha baadhi ya majirani wakishangaa. Sima Pabu ilikuwa ipo Sinza. Pabu hii ilikuwa ni ya hadhi ya kila mtu. Waswahili husema ni pombe ya ngoma. Kila mtu alikuwa anatumia bila kujali kipato alichonacho, ilifaa kwa kila mtu. Pabu hii ilikuwa na upande wa vyumba vya wateja waliokuwa wanapenda kupumzika baada ya kugida ulabu. Biashara nyingi hufanyika hapo, halali na isiyokuwa halali. Madada poa ilikuwa ni sehemu yao ya kujidai, kwa kuwa walikuwa na uhakika wa kupata mwanaume wa kulala naye au kulala kwa dakika, wao hupenda kuita kuchetua. Usiku huo kulikuwa kuna bendi ya muziki iliyokuwa inatumbuiza. Ilikuwa ni bendi changa na haikuwa na ukubwa wa jina wala kufahamika. Nyimbo zao waliimba zilizokwisha imbwa na wasanii wa Kongo wa muziki wa dansi, nao huzirudia na kufanya shangwe itamalaki ndani ya pabu wakati wote. Nje ya Sima Pabu, Honda aliegesha pikipiki yake sehemu maalum ya kuegesha. Akamlipa mlinzi wa Kimasai aliyekuwa amemkuta pale, kisha akawa ameenda kujichanganya ndani ya pabu ile kubwa. Hakutaka kuelekea upande wa vyumba vya kulala wageni. Alihitaji kujipa muda lau hata kidogo aweze kuyaelewa mazingira pale pabu. Alitafuta sehemu moja iliyokuwa tulivu na hakukuwa na watu wengi, sehemu ambayo aliamini kwamba anaweza kuwaona watu wote watakaokuwa wanaingia na kutoka upande wa vyumba. Pia wale ambao wangelikuwa wanacheza na wale waliokuwa wanaenda kutunza wasanii. Honda alikuwa kwenye kiti na mikono yake alikuwa imeegesha kwenye meza, huku macho yake yakifanya ziara ya kutalii maeneo yote ndani ya pub ya kisasa ile yenye ufuska wa kutisha. Kaka, twende nikuchetue, ni 10,000 tu hapa bila vati. Honda alirejesha macho yake kando ya meza aliyokuwa amekaa. Alikutana na sura ya mwanamke mzuri. Mwanamke alijua kurembua macho yake makubwa mithili ya kinyonga. Pua ilinusa harufu ya manukato ya bei ghali. Vijana tunapitia majaribu sana ise. Sasa huyu ukikutana naye asubuhi hukawi kutangaza ndoa, utagombana na watu ili mradi tu ujipe umiliki wa kiumbe kama huyu. Kumbe ni taxi bubu. Honda aliwaza kwa kana mtizamo yule mwanamke. Vipi baby, tunaweza kwenda? Chumba kipo ni bure kabisa, 10,000 yako tu. Mwanamke akaendelea kuchombeza. Honda aliwaza kitu kisha akamuuliza yule mwanamke, nikitaka kulala je? Mwanamke aliguna kwa kitikisa makalio yake. Kulala bei kubwa, una 100,000? Honda naye aliguna. Laki sina, nina 30,000 tu hapo. Jamani baby, toka laki kweli, yani unapata huduma zote unazotaka. Kama zipi? Kukukanda mwili, ukitaka Tigo Pesa, Airtel Pesa, hata M-Pesa pia. Hizo ni huduma nyingi. Mimi nataka huduma ya kawaida tu. Sawa, ila itabidi ugharamikie sehemu ya kulala. Kwani hapa si wasema kuna chumba cha bure? Hapa ni kwa kuchetua tu. Hakuna nafasi ya kulala. Afu bosi wetu waga hapendi tulale na wateja hapa. Honda liguna, habari ilianza kumuingia. Bosi kivipi tena? Unakuwa na bosi? Yeye ndiye ambaye anayetukaribisha hapa. Anatupa chumba na kila kichwa kinachoingia hapa huacha shilingi 2,000 mlangoni. Hivyo ukilala unapunguza mapato. Na alinyamaza kidogo hivi na kujichekesha kisimbe simbe. Kisha akapeleka mkono begani kwa Honda. Baby, naomba tuondoke. Bosi hajaniona hivyo sitaki ajue kama nilikuwa nimefika na kwenda kulala na danga. Mwanamke yule alikuwa ameongea kwa kulegeza sauti yake nzuri sana na ya kuvutia. Honda aliingiza mkono mfukoni mwake kisha akawa ametoa noti mbili za shilingi 10,000 na kumpa yule mwanamke. Mimi nataka kuchetoa goli moja tu, nyingine utakunywa soda. Mwanamke alitoa tabasamu zuri la kuvutia. Alifurahi kupata pesa ya bure kabisa kwa kazi kidogo tu. Hivyo aitwa nani vile? Honda alihoji kijanja. Kitemo. Wengi hupenda kuniita Malkia wa Uswazi. Oh, Malkia wa Uswazi. Unaishi wapi sasa Malkia? Hapo Sinza Moli, karibu na Sheli. Ukiulizia Malkia hata kuku anakuleta ninapoishi. Kitemo alimjibu Honda. Kisha akamshika mkono Honda na kumvuta na kumnyanyua. Unanichelewesha hesabu bwana. Twende nikuchetue. Malkia alianza kumkokota Honda na kuwasukuma baadhi ya watu ili wapite. Honda alitembea huku anatupa jicho lake kila pembe. Aliyakalili mazingira vizuri na kuwatizama watu wote ambao walikuwa wakiserebuka muziki uliokuwa ukipigwa. Honda na Malkia waliingia kwenye mlango wa vioo. Walipokelewa na mtu mmoja ambaye alikuwa amesimama mlangoni akiwa na funguo nyingi sana mkononi mwake. Nipe chumba na mgeni, Malkia alimwambia yule jamaa. Walipewa funguo kisha walikuwa wameanza kuifuata korido ndefu iliyokuwa imetenganisha vyumba kila upande. Baadhi ya vyumba yalisikika makelele ya vilele vya mahaba.
Huku vyumba vingine kukiwa na ugomvi baina ya wageni na wadada poa waliokuwa wameenda kuwastarehesha. Hao wameshindwa na bei naona, Malkia alimwambia Honda huku akiwa anajitahidi kuchanganya hatua zake na kufanya makalio yake yatatalike kama ameingiwa na siafu. Walizidi kuviacha vyumba vile, kisha wakawa wamekunja kulia na kufuata korido nyingine fupi. Korido lile ilikuwa imetenganisha vyumba sita, vitatu vikiwa kila upande. Wakati wote huo Honda hakuwa ameona chumba nambari 13. Au nimekosea? Alijiuliza. Lakini hapa ndipo Sima pub, wala sijakosea, aliwaza tena. Karibu, Malkia alimkaribisha Honda kwenye chumba kilichokuwa mwisho mwa korido ile upande wa kulia kama ukiingia na kushoto wakati ukitoka. Honda hakutaka kuingia haraka, alikuwa anataka kuyasoma mazingira mle ndani. Wakati akisita kuingia ndani, kilitokea kitu ambacho hakutarajia kabisa. Kwenye mlango wa chumba cha pili kutoka alipokuwa, alitoka mwanamke ambaye alikuwa amevaa hijabu nyeusi na kufunika uso wake wote. Mwanamke yule hakuhangaika kutizama chumba cha jirani kuna nini. Aliweka sawa mkoba wake begani na kuanza kutembea kwa kasi kuelekea nje. Honda alitaka kupuuza na kuingia ndani ili ambane maswali Malkia, maana lengo la kwenda kule alitaka kujua kuhusu chumba namba 13. Alisita kuingia. Mwendo yule mwanamke haukuwa mgeni machoni mwake, anaufahamu mwendo ule. Mama Jalali, Honda alijisemea. Aliguna tena. Mkoba. Mkoba alikuwa anaufahamu vyema kabisa, ulikuwa ni mkoba wa Mama Jalali, mke wake. Mkoba ule alinunua mwenyewe kama zawadi siku ya kuzaliwa kwa mkewe. Honda alifyatuka kwa kasi na kwenda kumpalamia mlango wa kile chumba alichotoka mwanamke alikuwa amefananisha mkewe. Wivu. Wivu ndo ulimfanya afyatuke kwa kasi kubwa sana na kuupamia mlango. Alitaka aone mwanaume aliyekuwa kwenye kile chumba na mke wake ni nani. Na kama kweli kulikuwa na mwanaume, Honda aliona kabisa atakuwa amedharauliwa sana na bwana huyo. Ile haikuwa sehemu sahihi kwa mkewe kupelekwa. Patupu. Macho yake yalikutana na chumba tupu, hakukuwa na dalili ya kuwepo kwa mtu pale ndani. Wala kitanda hakikuonekanika kubeba kiumbe yoyote ile kwa muda mrefu uliopita. Honda alipiga hatua hadi maliwatoni nako hakumuona mtu. Lakini sijakosea, yule ni Mama Jalali, yule ni Subi mke wangu, Honda alijiwazia, huku mgongo wa kiganja chake ukiwa unagusa kitandani. Aliambulia ubaridi mkubwa sana kuashiria kwamba hakukuwa na kiumbe hai kwenye kile kitanda. Pembeni aliona kiti kikiwa kitupu, alipiga hatua na kukiendea, kisha aligusa kwa mtindo ule ule aliyokuwa amegusa kitandani. Joto. Ngozi yake ilihisi joto la kiumbe hai kilichokuwa kipo juu yake muda mfupi uliopita. Maswali yakapita kichwani mwake, hakujua mkewe alikuwa pale anafanya nini. Je, anaishi kwenye ile pabu au naye alikuwa amekuja kumfuatilia mtoto? Hakuna jibu lilokuwa liko sahihi kwa wakati huo. Honda alitoka haraka kwenye kile chumba, alikutana na Malkia wa Uswazi. Mwanaume malaya wewe. Yaani uliona sita kuchetua vizuri hadi unikimbie? Malkia aliongea huku akiwa ameshika kiuno na macho yake akiyachezesha juu chini kwa dharau. Honda akamtazama kwa hasira. Hakukuwa na muda wa masiara tena, wala hata kuhitaji mzaha. Pesa yako nimekupa. Hebu naomba utangulie nje ukatafute danga jingine. Honda aliongea kwa utulivu mkubwa sana huku sauti yake ikitangaza hasira iliyojificha kifuani mwake. Malkia alielewa, hakutaka ubishi, alichanganya miguu yake na kutoka haraka sana huku makalio yake akicheza tetema bila hata kupenda. Honda aliachana naye, akili yake ilikuwa inawaza chumba nambari 13. Chumba chenye namba ambayo hakuwahi kabisa kudhani kama kuna nyumba ya kulala wageni ingeweza kutumia namba hiyo. Hakujua kwa nini wamiliki hawajawahi kutumia namba hiyo kwenye milango ya vyumba. Hilo lilikuwa ni swali ambalo hakuhitaji jibu lake wakati huo. Honda alipiga hatua na kuifuata korido ambayo ilikuwa iko upande wa kushoto wakati walipokuwa wameingia na kuifuata iliyokuwa iko upande wa kulia. Alikutana na namba za vyumba kwenye milango iliyokuwa imetenganishwa na korido lile. Hakuwa ameona chumba chenye namba hiyo, na mbele yake vilisalia vyumba vingine viwili kila upande. Kulia kwake hakuona namba ile, lakini chumba cha mwisho upande wa kushoto aliona namba 13 ikiwa juu mlangoni. Namba haikuwa imepachikwa katikati ya mlango kama zilivyokuwa namba nyingine. Namba hii ilipachikwa juu kabisa ya mlango. Kwa nini? Hakujua. Honda alisimama kwa dakika moja akachunguza mazingira ya korido ile kiujumla. Aligundua kitu kingine tena. Kando ya namba 13 kulikuwa kuna kitu kama jicho la mtoto mdogo hivi. Honda alitambua ilikuwa ni kamera. Alipochunguza vyumba vya jirani hakuona kamera za aina ile. Hata korido pia hakuona kamera yote ile ambayo ilikuwa imefungwa. Honda aliguna. Hakujua kamera ile ilikuwa inatumika kwa ajili ya nini. Kwa nini ipo kwenye kile chumba kipekee? Pia alikuwa ameshangaa kwa pabu kubwa yenye vyumba vya kulala ikose kamera za usalama. Hata mashaka alianza kuitawala akili yake Honda. Kila kitu hakikuwa sawa pale, lakini Hakujua kama kinahusiana na kile alichokuwa ameenda kukifanya pale. Honda aligonga mlango namba 13. Aligonga kwa tuo huku akiwa anajaribu kuvuta hisia, kuhisi jambo lote ndani ya chumba kile. Karakacha. Kabali ya kitasa ikafyatuliwa, kisha kukawa kimya. Honda alijua kuna mchezo wa kuviziana pale ndani. Akarudi nyuma hatua tatu akiwa na lengo la kuupamia mlango hadi ndani, lakini akajikuta akisita ghafla baada ya kumwona mtu akipita kuelekea kwenye vyumba vilivyokuwa viko upande wa kulia. Mtu alikuwa ni mwanamke aliyekuwa amemuona wakati wa kuingia chumbani na Malkia wa Uswazi. Alikuwa ni yule mwanamke aliyefanana na mkewe. Alikuwa anaelekea upande ule ule ambao mwanzo alikuwa ametokea, lakini wakati huu hakuingia kwenye kile chumba alichokuwa ametoka awali, bali aliingia chumba kingine cha jirani. Akili ya Honda ikagawanyika mara mbili. Matamanio yake yaliukosesha ubongo maamuzi sahihi ya kufuata. Alitamani amfuate mwanamke yule aliyekuwa anahisi ni Mama Jalali. Wakati huo huo alitamani kuingia chumba namba 13 ili aone kama mwanae alikuwa amehifadhiwa mle. Honda alikuwa amepagawa. Mlango wa chumba alichokusudia kuingia ulifunguliwa kwa kasi, kisha risasi mbili zikatoka kwenye bastola yenye kiwango cha kuzuia sauti. Honda ambaye alikuwa katikati ya mawazo fikirisha alijikuta akiwa anaruka bila kupenda, kisha akajibinua ukutani kwa sarakasi safi kabisa. Alipokuwa ametua chini tayari visu viwili vilikuwa vipo katikati ya vidole vyake. Alirusha visu vile kwa ustadi mkubwa sana kuelekea pale mlangoni. Kilichofuata ilikuwa ni ukelele wa uchungu na kishindo cha mtu kuanguka sakafuni. Honda hakutaka kungoja, alijirusha kiustadi na kuangukia ndani ya chumba kile, kisha akaruka tena na kuanguka kitandani huku bastola ikiwa mkononi. Jicho lake kali lilikuwa limeshauona mkono wa mtu mweupe ukipepea hewani na bastola kumlenga, lakini kasi yake ilikuwa ni kubwa kuliko kasi ya mzungu aliyekuwa ameshika bastola. Risasi mbili zilitosha kumpeleka chini mzungu, na Honda akasimama wima katikati ya chumba na bastola yake iliyokuwa inafuka moshi. Alipepesa macho huku na kule ndani ya chumba, lakini alijikuta akiwa yuko peke yake na maiti za watu wawili, mmoja mzungu, mwingine ngozi nyeusi. Hakukuwa na mtoto. Hakuna mtoto, dalili ya kuwa kulikuwa na mtoto kwenye kile chumba. Honda alichunguza kile chumba vyema. Kulikuwa na kitanda kimoja cha ukubwa wa 5 kwa 6 na pembeni kulikuwa kuna meza ndogo ambayo kulikuwa kumekalizwa taa ya ua. Kushoto mwa mlango wa kuingilia chumba kile kulikuwa kuna mlango mwingine. Honda alipokuwa amechunguza vyema aligundua kwamba ni maliwato. Honda alirejea kutizama miili ya watu wawili waliokuwa wamelala kwenye dimbwi la damu mbali na yule mzungu. Mtu mwingine aliyekuwa na ngozi ya Kiafrika hakuonekanika kuwa na haiba ya Utanzania. Hakufanania na mtu wa bara wala visiwani. Honda hakulizika na uchunguzi wa macho yake. Aliamua kuzikagua nguo za watu wale wasiokuwa na uhai. Alianza kwenye mifuko ya mzungu ambaye alikuwa amevaa suruali nyeusi na shati la rangi ya zambarau. Mifukoni mwa mzungu alikuwa amekutana na tiketi mbili za ndege na zote zilikuwa na majina tofauti. Tiketi moja ilikuwa ni ya kutoka Nairobi hadi Dar es Salaam na nyingine ilikuwa ni ya kutoka Afrika Kusini hadi Kenya kwa kupitia Ethiopia. Tiketi zote hizo zilikuwa za shirika moja la ndege. Licha ya kukutana tiketi hizo, lakini hakukuta hati ya kusafiria. Honda aliwaza mambo mawili kuhusu yule mtu. Ipo sehemu alikuwa hifadhi hati hiyo ama amekuwa akisafiri kiujanja ujanja. Lakini kama ndivyo, kwa nini? Hakupata jibu. Honda aliachana na yule mzungu, alienda kumkagua yule Mwafrika ambaye alikuwa amevaa suruali ya jeans na t-shirt nyeupe. Kwenye mfuko mmoja Honda alikuwa amekutana na leseni ya gari. Leseni hiyo ilikuwa na jina la Okoye Makoha, ni raia wa Kenya. Honda aliguna huku akiwa anaendelea kumkagua na hakuambulia kitu kingine zaidi ya hiyo leseni. Honda alisimama. Kuna kitu alikuwa amegundua kwa watu wale. Wote hawakuwa na simu. Kwa nini? Hilo hakujua. Honda alifunga mlango wa kile chumba kisha kama amebaki ndani na kukitazama tena chumba kile. Bado alikuwa anatafuta simu za wale watu na pia alikuwa anahitaji kujua kamera ya mlangoni ilikuwa inapeleka wapi mawasiliano. Walitumia dakika 3 kuhakikisha kwamba chumba kile kwa umakini mkubwa. Katika ukaguzi wake alikuta begi dogo la kubeba mgongoni. Begi lile alitoa uvunguni mwa kitanda. Honda alifungua kwa umakini mkubwa sana kama amekutana na vibunda vingi vya dola za Kimarekani. Hesabu zake za haraka haraka zilimwambia kwamba zilikuwa ni zaidi ya milioni 200 pesa za Kitanzania. Hapa kulikuwa kuna biashara inafanyika hapa. Honda aliwaza, lakini alipojaribu kubashiri aina ya biashara hakupata jibu la moja kwa moja. Honda alichukua lile begi la pesa kwa nia ya kuondoka, lakini alisita na kulitua chini baada ya kukumbuka kitu. Aliona kadi fulani kwenye moja kati ya vibunda vya pesa. Aliweka chini na kuanza kuvikagua tena vibunda vile. Alipata kadi ile. Kadi ilikuwa na maneno machache tu. Cargo 210TR. Honda hakuelewa kwa haraka sana maana ya maneno yale kwenye ile kadi, japo alikuwa ameweza kulitafsiri neno cargo ambalo lilimaanisha kwamba mzigo.
Honda hakuona simu wala sehemu ambayo kamera ilikuwa inapeleka mawasiliano. Alitikisa kichwa. Kwa nini wamenileta hapa watu hawa? Na alikumbuka yule mwanamke ambaye alikuwa amemfananisha na mke wake. Oh shit. Honda alikurupuka na kutaka kutoka nje ya chumba namba 13. Bahati mbaya alijigonga kwenye meza ambayo ilikuwa imebeba taa ya ua. Alipepesuka kidogo huku akiwa analaani kitendo kile, na wakati huo masikio yake alikuwa amenasa sauti mbili kwa wakati mmoja. Sauti ya kwanza ilikuwa ni mpangaranyiko wa kuanguka kwa meza na kuvunjika kwa taa, lakini sauti ya pili ambayo ilimpa shaka Honda na ilimfanya asimame katikati ya chumba kama mzuka. Karakacha. Wakati huu Honda akiwa anasikia vyema sauti ile haraka sana, aligeuka nyuma akiwa na tahadhari ya kukabiliana na chochote kile nyuma yake. Alipigwa na butwaa. Alishangaa ukutani kukijifungua na kutengeneza mlango wa kupitia kiumbe yeyote yule mwenye uhai. Sauti ilipokuwa imesikika ni sauti ya kabali ya kitasa cha umeme kulikuwa inajifungua. Macho yake hakuamini alichokiona. Akilini mwake alishukuru kuipamia meza, maana aliamini kati ya meza na ile taa kimoja kilikuwa ni ufunguo wa mlango ule. Honda aliweka sawa bastola lake kisha akawa amepiga hatua zake na kukiruka kitanda, kisha alianza kufuata mlango ule. Ilikuwa ni njia ya siri. Kulikuwa na taa zilikuwa zinawaka kwenye kuta za kuleta mwanga maridhawa kabisa kwenye njia ile. Honda alitembea kwa kutumia ncha za viatu vyake alivyokuwa amevaa. Hakutaka kutoa sauti yoyote ile. Hiyo kwake ilikuwa ni tahadhari kwa kuwa hakujua mbele kuna nini. Honda alifuata njia ile kwa zaidi ya mita 70 kisha akawa amekunja kulia kwa kuifuata njia ile. Honda alijikuta akiwa anaishia kwenye mlango mwingine. Honda akajaribu kuutikisa ule mlango lakini hakuona sehemu sahihi ya kumwezesha kuweza kufungua. Macho yake yasiyotulia yaliona kitu ukutani na alikigusa. Masikio yake tena yakanasa sauti za kufyatuka kabali ya kitasa cha umeme. Honda akajiweka sawa kisha akawa amevuta mlango ule kwa kufungua. Honda alijikuta akiwa anatizama karakana kubwa ya magari mabovu. Kulikuwa na magari mengi yamepaki. Taa zilifungwa kila mahali na kufanya kuonekanike kama mchana. Aliweza kuona gari za kila aina zikiwa zimepakiwa, hakujua kama ni mabovu au ni mazima. Honda alisimama mlangoni pale na kutulia akilichunguza vyema lile eneo. Macho yake yakavutiwa na gari kubwa lililokuwa limebeba kontena moja. Kilichomvutia ni namba za usajili za gari ile aina ya Scania 110, yaani 110. Namba zilikuwa ni KAW 250B. Ilitokea Kenya. Honda alitoka pale mlangoni na kukanyaga nyasi za uwanja wa karakana ile ya magari. Alitembea kwa umakini mkubwa sana huku bastola yake ikiwa iko mkononi. Aliyapita magari kadhaa na kulifikiria lile gari. Alichunguza kwa umakini sana huku akiwa anatembea kuelekea upande wa mbele wa gari ile, lakini hakumaliza safari yake. Macho yake yalisoma namba zilizokuwa ziko ubavuni mwa kontena lililokuwa limekalizwa kama mzigo nyuma ya gari ile. 210 TR. Alisoma namba zile, alikumbuka kadi aliyokuwa ameipata kwenye vibulunkutu vya dola kwenye begi aliyokuwa ameacha ndani ya chumba namba 13. Honda alirudi nyuma ya gari lile kisha akawa ametizama milango ya kontena lile. Bahati ilikuwa kwake, haikuwa imefungwa. Alivuta mlango kwa upande wa kulia na kujikuta akiwa anatizamana na shehena kubwa ya samaki aina ya kibua. Samaki wale hutolewa China. Serikali ilishapiga marufuku samaki hao kuingizwa nchini. Kwa nini wako hapa? Wanapita kwenda Kenya ama walikuwa wameletwa kutoka Kenya? Honda alijiuliza bila hata majibu. Honda akarudisha mlango ule, lakini alisita ghafla na kutizama tena ndani ya makontena. Hakujua kwa nini alikuwa amesita kufungua, pia hakujua kwa nini alikuwa hajaona kile kilichokuwa kimefanya asifungue kontena lile. Honda aliwaza kidogo, kisha akawa amefunga kama alivyokuwa amelikuta na kuanza kupiga hatua kuondoka. Alisita tena kisha akawa amegeuka na kulitazama tena kontena lile. Honda hakujua kwa nini moyo wake ulikuwa ni mzito kuondoka mahala pale. Hakujua kabisa. Laiti kama angelijua basi angelikuwa amepiga hatua kubwa kwa jambo asilolifahamu kiundani. Honda aligairi na kushindwa kukabiliana na fikra zake kwa kile alichokuwa anakihisi kwamba amekiona. Aliondoka.
Honda aliingia ndani ya chumba namba 13, alipigwa na butwaa. Hakuikuta ile miili ya watu waliokuwa wameua, pia hakukuta kile kibegi cha pesa. Honda alifumba macho yake kidogo na kuyafumbua, kisha akawa amebaki akiwa anapepesa pale ndani na asiamini alichokiona. Mbona sielewi? Honda alijiuliza. Alishindwa kuelewa kinachoendelea. Aliamua kutoka nje ya chumba kile na kuharakisha kutoka kabisa ndani ya nyumba ya kulala. Honda alipokuwa amefika kwenye mlango alipokuwa ameingilia wakati akiwa na Malkia, hakumkuta yule mtu aliyekuwa amewapa funguo, lakini mlango ulikuwa uko wazi. Aliufungua na kutoka zake nje. La haula. Honda alikodoa macho katikati ya giza hafifu lililokuwa limeandamwa na mwanga wa taa za rangi. Honda hakuamini tena fikra zake, ni kama alikuwa ameanza kuota huko akiwa anatembea. Pabu ilikuwa nyeupe, hakukuwa na mziki wala wacheza mziki. Hakuonekanika wahudumu wala wale makahaba waliokuwa wamempokea kama mfalme. Yakoje ya mambo? Honda alijiuliza. Ina maana kwamba wameniacha niingie na nitoke tu kweli? Honda alijiuliza huko akiwa anapiga hatua zake kwa umakini mkubwa sana. Hakuamini tena mazingira ya pabu ile ya ajabu. Pabu ambayo kamwe hakuwahi kuzani kwamba ina mauza uza ya aina ile. Honda alifika nje ya pabu, hakuona mlinzi wala gari ambalo lilikuwa limepaki pale nje. Ilibaki pikipiki yake tu. Honda alisimama na kushika kiuno. Ndani ya sima pabu alibaki peke yake kama mchawi. Pikipiki yake ilikuwa imesalia peke yake, haikuwa na ulinzi aliyokuwa ameuacha. Honda alitaka kupiga hatua kuifuata pikipiki yake, lakini alijionya. Honda alijikuta akiwa anaogopa pikipiki yake mwenyewe. Honda aliondoka maeneo yale akiwa anakimbia kuelekea upande mwingine. Alikimbia huku macho yake akiwa anatizama kila upande ili kukwepa hujuma yoyote ile juu yake. Lakini hakufika mbali, nyuma yake ukazuka mlipuko mkubwa mno. Simapabu ilikuwa inaungua. Wakati anageuka kutizama nyuma yake, alifanikiwa kuona kibao chenye namba ya nyumba ile ambayo iligeuzwa pabu. Kilikuwa ni kibao cha njano na kilionyesha namba ya nyumba ile, block 20. Honda alikumbuka barua aliyokuwa amekuta ndani ya nyumba yake yenyewe ilisema block 8, Simapabu, chumba namba 13. Honda alipagawa. Ina maana kuna sehemu sijafika au kuna Simapabu tofauti na hii? Hakukuwa na wa kumjibu. Honda alianza kuondoka eneo lile baada ya watu kuanza kusogea kushangaa moto mkubwa, huku nyumba za jirani wakisikika wakiwa wanafanya jitihada za kuweka sawa vitu vyao ili kukwepa athari zozote zile. Honda hakutaka baki eneo lile. Hawa watu mbona wageni kwangu aise? Honda alilalama peke yake, ghafla alisimama. Alikumbuka kitu. Alikumbuka yule mwanamke aliyekuwa anafanana na mkewe. Oh shit, vipi kama akiwa bado yuko mle ndani? Oh, Honda alijilaumu kwa kushindwa kukagua vyema nyumba ile. Alijikuta roho yake ikiwa inamuuma kwa uzembe aliokuwa amefanya. Ni vipi akiwa ni mke wangu Mama Jaleli? Si nishampoteza hivyo? Honda akaendelea kujilaumu. Twende Babela, Somalia, msikilizaji, tukiwa tunamalizia sehemu ya pili. Tuko ndani ya Somaliland. Obi alikuwa amefuata njia ambayo alikuwa ameelekezwa na Bambi. Kwa maelezo ya Bambi, njia ile ilikuwa ni salama kwa alfajiri ile. Njia ilitawaliwa na kiza kwa sababu hakukuwa na umeme mtaa ule aliyokuwa ameufikia baada ya kutoka mtaa aliyokuwa anaishi Bambi. Kulikuwa na vicholo vya hapa na pale, lakini ukimya ulimtisha Obi. Obi hakujiamini na kila mara aligeuka nyuma kutizama kama kuna mtu ama watu waliokuwa wakimfuata. Hakuona mtu nyuma yake na alikuwa anazidi kutembea kwa kufuata uelekeo wa nyota ya asubuhi. Obi alifika kwenye mtaa pweke, mtaa ambao haukuonekanika kuishi watu. Nyumba nyingi zilikuwa ziko wazi, nyingine zilikuwa zimevunjwa. Obi alisimama na kuichunguza njia ambayo alikuwa anaifuata. Tayari nywele zake zilikuwa zimeshajikunja kichwani na maji ya hofu yalimwagika tumboni. Obi alihisi hatari ambayo hakuiona. Pua za Obi zikanusa harufu, ilikuwa ni harufu ya damu. Obi alijipa moyo na kutaka kuondoka pale alipokuwa amesimama. Alipiga hatua ya kwanza na hatua ya pili haikufika chini, mguu ulibaki ukielea hewani. Macho yake yakapeleka pale alipotaka kukanyaga. Aliona mwili wa mtu ukiwa umelala chini, na kama angeliweka hatua yake chini angeisha kukanyaga ule mwili. Obi akasimama na bado macho yake yalikuwa yako kwa yule mtu ambaye alikuwa amelala pale. Majeraha mabaya yalikuwa ameutawala mwili wake. Honda aliinama chini kumtizama vyema mtu yule. Alikuwa ni mzungu.
Ngozi yako imekuponza. Somali wa ngozi nyeupe ni kama simba katikati ya kundi la Masai. Obi aliongea taratibu kana kwamba alikuwa anaiambia maiti ya mzungu. Honda aliona kitambulisho kikiwa kipo kifuani mwa yule mzungu, alikinyofua na ukiweka mfukoni mwake. Alihitaji kukisoma wakati nuru ya jua ikiwa inaangaza dunia. Obi wakati akiwa ananyanyuka ili aondoke, alikuwa amehisi hayuko peke yake kwenye ile eneo. Aligeuka haraka na macho yake makali yaliona mtu akiruka na kujificha kando ya ukuta wa nyumba mbovu. Hapa si salama tena, Honda alijisemea. Alisimama na kuanza kuondoka huku akiwa anajiweka sawa kwa lolote ambalo angelikutana nalo. Alijua tayari yupo sehemu isiyokuwa salama na muda wote ule lingeliweza kumkuta lolote lile. Alizidi kutembea huku akiwa anahisi bado anatafutwa na mtu ambaye alikuwa nyuma yake. Alijaribu kuongeza mwendo, lakini bado masikio yake aliyokuwa ameyatega kama antena yakaendelea kuvisikia vishindo vya mtu nyuma yake. Obi aliwaza na kuona anazidi kujiweka hatarini kama akiendelea kufuata hiyo njia. Haraka sana alikuwa amechepuka na kuingia kwenye jengo moja bovu hivi, kisha akapita dirishani na kutokea upande wa pili, ambapo alikutana na njia nyingine tena. Akafuata njia ile huku nusu akitembea nusu akiwa anakimbia. Bahati mbaya njia ile haikuwa ikiendelea, ilishia kwenye ukuta mrefu ambao haikuwa rahisi kuupanda. Pia hakujua nyuma yake ule ukuta kulikuwa kuna kitu gani. Alipumua kwa nguvu, akili yake ilikuwa inazunguka kama tiara. Alikuwa anahitaji kufanya jambo ili kujiweka kando na watu ambao walikuwa wakimfuata. Aliangaza kushoto na kulia. Upande wake wa kulia kulikuwa kuna jumba bovu ambalo lilikuwa limebaki kuta na paa lake tu likiwa limeonekana kuezuliwa. Obi haraka sana akawa ameruka na kuingia ndani ya jengo lile. La haula. Obi alijikuta akiwa anashuka pua zake bila kupenda. Alitamani kutapika, wakati huo huo alihisi kupaliwa baada ya kuvuta hewa nzito wakati akiwa anaingia pale ndani. Macho yake yaliangaza kwa kasi na kuishia kushuhudia rundo la maiti za watu zikiwa zimelaliana. Alisikia milio ya panya wakubwa akiwa anashughulika na maiti zile. Obi alihama kwenye kile chumba na kuelekea chumba kingine, lakini kama alikuwa mduka jivu na kukanyaga moto. Alikutana na maiti zaidi ya 10 zikiwa zimesambaa chini, huku harufu kali ikiendelea kuziadhibu pua zake. Obi hakuweza kuvumilia na hakuona kama ile ilikuwa ni sehemu sahihi kwa yeye kuendelea kukusalia. Alitoka haraka ndani ya kile chumba na kurejea kwenye chumba cha mwanzo, akadai dirisha alikuwa ameingilia, lakini kabla hajirusha nje, masikio yake yalikuwa amesikia sauti za watu wakiwa wanazungumza kuelekea kwenye ile jengo bovu alikokuwemo. Obi alirudi haraka sana kujibanza huku akijaribu kufuatilia sauti zile na mwelekeo wake. Sauti za watu wale zilizidi kukaribia kwenye ile jengo. Hatimaye watu wale walisimama kando ya dirisha na kuanza kujadiliana. Obi alitazama zile maiti zilizokuwa kushoto kwake, haraka sana akajirusha na kwenda kulala kando ya maiti moja. Aliona ilikuwa haijaharibika sana, kisha akawa ametulia na alijilegeza kama mtu aliyekuwa amekata roho. Watu zaidi ya 10 waliingia pale ndani na hakuna hata mmoja aliyekuwa amegundua. Waliojikoza kwa sababu ya harufu mbaya ya mizoga ya watu. Ni hali waliokwisha kuizoea kabisa na hakuna aliyekuwa ameona wala kuhisi ajabu ya maiti nyingi kwa pale. Watu wale Obi hakuweza kuwaona kwa sababu alikuwa amelala kifudifudi. Alishia kuzisikia sauti zao tu na hata lugha waliozungumza hakuelewa pia. Watu wale wakazunguka ndani ya jumba lile kwa zaidi ya dakika 3 kisha wakawa wameondoka. Kisha akajitikisa kwa hadaa na kuteleza hadi chini. Endapo angeweza kusimama ungehisi amekosa muhimili wake vyema na kuteleza, lakini ilikuwa ni hali ya Obi. Alitaka kuona kama kuna aliyekuwa amesalia ndani ya jumba lile bovu lililokuwa lililogeuzwa kuwa jalala la miili ya watu waliokufa. Obi alifumbua jicho moja na kujaribu kutizama. Alikutana na utulivu na hakuona mtu kwamba kuna mtu kando. Haraka sana akasimama na kujitazama, nguo zake zilikuwa zimechafuka kidogo. Hakujali. Alipiga hatua ndefu na kulifikia dirisha ambalo lilikuwa limegeuzwa mlango na kila ambaye alikuwa anaingia ndani ya lile jumba. Obi akaruka na kudondokea nje, kisha akawa amesimama na kujipa umakini zaidi. Alipoona hakuna hatari yoyote ile, alikuwa ameingiza mkono wake mfukoni mwake na kutoka na kitambulisho ambacho alichokuta kwa mzungu ambaye alikuwa ameuvaa mwili wake kuelekea njiani. Mike Rose. Jina lilikuwa limesomeka hivyo na alikuwa ni mwandishi wa habari kutoka kituo fulani cha habari nchini Ufaransa.
Obi alifikiria kidogo kuhusu maswahibu wanayokuwa wanakutana nayo waandishi wa habari nchini Somalia. Kwa jinsi ile sio salama kabisa kwa mwandishi wa habari kufanya kazi zao. Waandishi wengine huuawa kabisa kila siku. Obi alikiweka chini kitambulisho kile kisha akawa ameanza kupiga hatua kuelekea upande wa mashariki mwa lile jumba bovu. Alitembea kwa tahadhari huku mara kwa mara akigeuka nyuma kuona kama kuna mtu ambaye alikuwa akimfuata. Haikuwa bahati mbaya kugeuka kwake nyuma, kundi kubwa la vijana lilikuwa liko nyuma yake na dhahiri walikuwa wanamfuata yeye. Obi hakuhitaji kuingia mikononi mwa watu wale ambao macho yao yalikuwa yanatangaza nia mbaya juu yake. Obi alianza kukimbia na kundi nalo likawa limeanza kukimbia kumfuata. Obi alikuwa amejawa na hofu, hofu ambayo ilichangiwa na yeye kuto kuijua vyema mitaa ya mji wa Belabela. Obi alikuwa anakimbia na kupita kwenye majumba mabovu. Alikuwa anajitahidi sana kuingia kichochoro hiki na kutokea kile, lakini watu wale walionekanika kuwa ni wazoefu wa makimbio ya aina hiyo. Wakaendelea kumsogelea tu kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Walizidi kumkaribia kwa sababu kila alipokuwa anakimbia alikuwa anajikuta akilazimika kubadili njia. Hakuwa mzoefu wa mitaa ile. Kila mara alikuwa anajikuta akiwa anaishia tu kwenye njia ambazo zilikuwa ziendelei. Hivyo ikamlazimu kugeuka na kufuata uelekeo mwingine. Kundi lile lilikuwa linazidi kuongeza kelele, nazo zikawa zimezidi kusikika kwa wingi sana. Ni kama walikuwa wakiitana asubuhi yote ile. Obi alizidi kukimbia huku akiwa anahisi kifuani kulikuwa kunajaa upepo. Afya yake haikuwa imara kuhimili mbio za muda mrefu. Hakukata tamaa. Alizidi kukimbia na wakati huu hakutaka kufuata kichochoro chochote kile zaidi ya njia ambayo ilikuwa akikimbilia. Alijiandaa kwa yeyote ambaye angeliweza kumtangulia mbele yake. Swali ni kwamba je, mtaalamu wetu Obi huko aliko atapona? Lakini vipi mtaalamu wetu wa kuitwa Honda huko aliko naye mambo yatakuwaje? Bado tupo kwenye harakati za kumtafuta mtoto wake ndani ya chumba namba 13. Baada ya mauzauza yote tunaambiwa kwamba chumba kilikuwa namba 20, yeye anataka kwenda chumba namba 3, yaani hoteli namba 3, guest namba 3. Ilikuwaje ikawaje? Usikose kuwa nami katika sehemu ya 3, tuendelee kufuatilia mkasa wa kusisimua kweli kweli. Na hapa tumemalizia upande wa bwana Obi na yeye yale yanayomkuta. Yupo kangoni anatafutwa. Itakuwaje? Atakamatwa ama itakuwaje? Tupo pamoja katika sehemu ya 3 kwa burudani zaidi. Bahati Mwamba mtunzi, director Owen msimuliaji, Simulizi Mix waandaaji. Bye bye.